Wabarakatu. Nafikiri tumeingia tena katika viwanja vyetu vya dawa na tuko hapa leo. Leo ni siku ya Jumamosi. Na wenye maswali nafikiri wengine wamefika na wengine bado tunatarajia wafike. Na hapa ni pahali ya kufundishana dini na kuweza kufahamishana yale mtu ambaye hajui basi anaweza kuelezwa, na yale na sisi pengine hatujui kama anaweza kutueleza na sisi tunasikia, tunamsikiliza. So kwa hivyo leo nitaanza na mwenzangu hapa mmoja. Itabidi ajitambulishe jina lake, na mimi jina langu ni Hassan Kariuki kama inavyojulikana. Sijui unaitwaje?
Rafael.
Rafael. Rafael, swali lako la kwanza leo ni gani?
Yaani mtueleze ya kwamba ni siku gani manabii na mitume walioabudu Mwenyezi Mungu.
Oh, siku gani ya kuabudu?
Siku gani?
Oh, okay.
Nabii na mitume walioabudu Mwenyezi
Asante sana. Ngoja vitabu zikuje hapa alafu tuweze kueleza, kwa sababu katika ibada, katika kuabudu inafaa mtu kumwabudu Mungu siku zote. Hufai kumwabudu vile unavyotaka wewe. Mungu anafaa kuabudiwa kila siku kwa sababu anakupatia riziki kila siku. Na kama unapatiwa riziki kila siku, basi pia Mwenyezi Mungu unamwabudu kila siku. Inasemaje vitabu? Wacha nianze na Korani kwanza, alafu tuangalie inasemaje. Nafikiri 24:36, nafikiri tuko hapo
24
36 Quran. Suratu Nur.
24:36 inasema, audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. 24:36, angalia hapa. Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani misikiti. Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Kwa hivyo Waislamu wanasali swala tano. Kwa hivyo kila siku wanafanya ibada. Kwa hivyo kila siku kwa Muislamu ni siku ya ibada. Hakuna siku ya kustarehe ama ya kupumzika. Kila siku ni siku ya ibada. Hivyo ndivyo Qurani inasema. Hiyo ni moja. Kwa Waislamu sasa, nimemalizana kwanza na Waislamu. Muislamu anafaa kuabudu kila siku. Hakuna siku ya kupumzika. Hata Ijumaa tunaenda Ijumaa na tunarudi kazini.
Yaani mnaenda Jumaa kuswali na mnarudi kazini.
Kwa sababu Ijumaa ndio siku kubwa ya wiki, mnaweza kukutana pale mjiulizane mambo ya wiki mzima imepita nini. Hapo ndio watu wanapata information.
Sasa hiyo siku hiyo ndio Mungu ndiye amesema katika.
Ametuambia katika Qur'an. Inasema hivi, na ndio hii, na ndio hii, ndio hii hapa.
Sasa nikuambia mitume na manabii siku ambao walikuwa na wanaabudu Mungu, yaani ile siku.
Siku nimekuambia katika Uislamu hapa tumepewa 62:9 Qur'an. Nimalizane na Uislamu alafu tuingie kwa kwingine.
62:9, angalia hapa. Bismillahi rahmani rahim.
No.
Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua basi fanyeni.
Kwa hivyo tumeambiwa siku ya Ijumaa tukisikia kumeadhiniwa, ule unasikia muadhini anaitana msikitini, tunaambiwa tuache kazi na biashara, tunafunga, tunaenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Alafu baadaye baada ya kumaliza,
Inasema, na itakapokwisha sala tawanyikeni katika ardhi mutafute fadhila za Mwenyezi Mungu, na kumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
unaona sasa, na tukimaliza Ijumaa tunaambiwa tutawanyike katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, tukatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo tunaambiwa katika Qur'an. Funga Qur'an sasa, chukua Biblia hapo kidogo. 18:1 ya Luka. Inasemaje? Je, pia tunafaa kumwabudu Mungu siku zote ama tunafaa kumwabudu Mungu nusu nusu?
Angalia hapa, mtu wa Sabato, inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Kumbe naye Biblia inasema kama Qur'ani tu, unafaa kumwabudu Mungu,
wala msikate tamaa.
unafaa kumuomba Mungu siku,
Sote.
sio ati una siku na siku special.
Hakuna siku speseli.
Siku gani special?
Sasa hiyo manabii na mitume, mimi yenye niliuliza manabii na mitume siku ambayo walitengewa kuenda kupumzika, yani inafaa wapumzike,
Wale walikuwa wametengewa siku ya kupumzika yao ilikuwa ni wana wa Israeli. Ilikuwa ni siku ya Sabato.
ilikuwa siku ya Sabato.
Walikuwa wametengewa wana wa Israeli. Ilikuwa ni siku ya Sabato.
Ilikuwa siku ya Sabato ndio walitengewa.
Ilikuwa ni siku ya Sabato, walikuwa wametengewa, ilikuwa ni Sabato, ilikuwa ni ya wana wa Israeli.
Ai. Na Waislamu sio wana wa Israeli.
Sisi wana wa Israeli, kuna Waislamu wale walikuwa wana wa Israeli, katika wana wa Israeli kulikuwa na Waislamu, na katika kabila zingine kuna Waislamu. Yaani Uislamu kwa kila kabila duniani.
Lakini inaonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ametenga hiyo siku ya Sabato.
Ilitengwa hiyo siku ya Sabato, lakini Mwenyezi Mungu alikuja akaitupilia mbali.
Ikiwa wapi?
Wapi kaitupilia? Ameitupilia mbali. 1:13 Isaya.
Angalia vizuri hapa mchana vizuri, inasema 1:13 Isaya.
Ama tu kabla tujafika Isaya, twende Yeremia 31:31 ama 20:20 Ezekiel, yoyote katika hizo, ama 31:31 Jeremiah.
Haya, Yeremia. Angalia hapa, kitabu ni kile cha Yeremia, ndio hii 31:31. Maiki inasema hivi, angalia, ndio hii 31:31. Angalia kwa macho yako, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano ya agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Unaona, Mungu anasema ataleta agano jipya na wana wa Israeli, sio kama ile agano aliyokuwa nao wakati alipotoa kutoa Misri akawapeleka nchi ya Kanani. Unasikia? Anasema atafanya agano ngapi?
Agano Jipya
Sasa kuhusu Sabato 20:20 Ezekiel.
Ezekieli
Mungu anasema anabadilisha ile agano, anaweka agano lingine jipya. 20:20.
20:20. Nataka uangalie hapa. Angalia hapa kijana, 20:20 inasema Ezekieli. Ndio hii. Zitakaseni sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Lakini watoto hao waliniasi, hawakuenda katika amri zangu, wala hawakushika hukumu zangu kuzitenda, ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda. Walizitia unaji sabato zangu,
Kwa hivyo wana wa Israeli walitia unajisi nini?
unaji sabato zangu.
walitia unajisi sabato zake
Na ndio Mungu anasema katika Yeremia ataleta agano jipya, sio kama lile alikuwa naye wakati alikuwa wanatoa wapi?
ya kwanza, ile ya kwanza, ile yenye alifanya ya zamani.
Akasema kwa sababu walinajisi Sabato, Mungu anasema nitaleta agano jipya, sio kama ile nilikuwa nao nimefanya nao wakati nilikuwa natoa Misri nikawapeleka Kanani. Sawa?
Sasa akasema mufanye
Sasa akasemaje? Baada ya kumalizia hiyo akaleta agano sasa jipya sasa Isaia 1:13. Sasa ndio sasa amekuja sasa kuleta amri sasa. Kwa sababu walinajisi kule mbeleni, Mungu akakasirika na wao.
Isaya 1:13 inasema, angalia hapa kwa macho yako ni mchana. Inasema msilete tena matoleo ya ubatili,
Mungu anasema msilete. Hataki.
uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo.
Baadaye Mungu akasema Sabato ni nini?
Maovu.
amesema msilete nini?
Inasema hivi,
Amezitaja zimefuatana.
Mbele. Rudi kusoma.
tuanze.
Arudie tena.
Angalia na macho yako. Unajua saa hii ni mchana, bado giza haijaingia.
Mchana.
Angalia hapa, macho inaona vizuri, usiangalie huko kando. Inasema msilete tena matoleo ya ubatili, koma,
Moja.
Matoleo.
uvumba ni chukizo kwangu, koma, mwezi mpya na sabato, koma, kuita makutano, koma, siyawezi maovu hayo.
Moja.
Ni
Kumbe ni nyingi ametaja, ikiwemo nini?
Sabato,
Akitaja Sabato, akitaja
Akisema Sabato ni nini?
maovu, mwezi mpya
mwezi mpya ile mnaabudu.
Mwezi mpya. Sisi tuabudu mwezi mpya.
Mnaabudu gani?
Sisi tunaabudu mwezi mpya, tutakuja huko tumalize hii kwanza. Tumalize hii kwanza.
Ni ya zamani.
Tumalize hii kwanza. Kwa hivyo anasema Sabato ni nini?
Sasa hiyo Sabato yeye ndio ametenga na akaruhusu watu washiriki hiyo wakati.
Alafu baadaye akasemaje?
Kwa nini hajataja hapo? Ingekuwa kama siku ya kufurahi.
Sasa huwezi kumuuliza, haulizwi swali Mungu. Yeye ndio amesema Sabato ni nini?
ni machukizo, maovu.
Ni mimi nimesema ama ni Mungu?
Ni maovu amesema, ni
Amesema nani? Nani amesema hiyo maneno?
Mungu amesema.
Na maneno ya Mungu unaweza kataa?
Huwezi kataa.
Tena wacha hapo. Hata Paulo, ngoja kidogo.
Hizo masabato.
Hata Paulo alipokuja akajua hiyo maneno sio sawa. Wakolosai 2:16. Paulo alikuja naye akafunga chapter.
Wakolosai. Wakolosai. Acha tuipate Wakolosai.
Efeso
Wakolosai 2:16.
2:16. Nasemaje?
Najua huyu alikuwa ni Mlami. Paulo anasema 2:16.
Nasema
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula. Acha niweke karatasi vizuri aone na macho yake, au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, angalia kwa macho, au Sabato. So Paulo anasema mtu asiwahukumu kwa ajili ya Sabato.
Kwa hivyo hufai kunihukumu kwa sababu ya nini?
Ya Sabato
Niende nisiende, hufai kufanyaje?
kuhukumu.
Mambo hayo Paulo anasema, tukiendelea 17, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Mambo haya. Unasikia? Unaona maneno haya?
Mwili ni
Kwa hivyo usinihukumu nini?
Ni wa Kristo mwili
Usinihukumu kwa sababu ya nini?
za Sabato.
hapa Sabato.
Kwa hivyo ni mimi nimesema. Kwa hivyo ya Sabato hapo tumemaliza sasa. Mambo ya Sabato tumemaliza. Ama bado una swali kuhusu Sabato tena?
Nitaendelea na hiyo Sabato tu. Nitaendelea na hiyo Sabato tu. Kuna wakati nilisikia mkisema ya kwamba eti Yesu ni Muislamu.
Kuhusu nini?
Sasa sijui alienda akasali saa ngapi na ni siku gani alienda katika msikiti, maana yeye ni Muislamu.
Sasa mimi
17:18.
Alienda siku ya Jumaa ama alienda siku ya Sabato?
sasa tuangalie tu, hakuna shida. Unataka kujua kama Yesu alikuwa nani?
Hata alienda siku gani?
Alikuenda siku gani?
Oh, haya, 14:16.
Jumaa ama ni ya
Hiyo tunaenda huko.
Yohana ile nafundisha kila siku katika sinagogi. Yohana.
Tuende kwa hiyo tu kwa sababu tuende kwa hiyo. Tuende kwa hiyo.
Sasa mimi namjua anarudi kwa Sabato.
Arudi kwa Sabato.
Nakwambia Yohana 4:16. Inasema hivi. Akaenda Nazareti, ndio hii hapa. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Kumbe kila ilikuwa ni desturi. Desturi ni nini? Desturi.
Ukawaida wake.
Kwa hivyo kila kawaida alikuwa anaenda kufanya ibada katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi ni msikiti.
Sinagogi ni nini? Kama mtu anaenda kufanya ibada msikitini, ni wa dini gani?
Eh?
Okay, ngoja kidogo.
Alienda siku gani? Unajua Waislamu nyinyi mnaenda siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Sabato.
Sasa
Kwa sababu wale wana wa Israeli walikuwa wamepewa Sabato. Sabato ilikuwa ni ya wana wa Israeli. Kwa hivyo lazima angeenda siku ya Sabato kwa sababu yeye ni Mwisraeli.
Oh, wewe sio.
Mimi si Mwisraeli. Sikupewa Sabato mimi. Waisraeli ndio walipewa Sabato.
Kwa nini wewe huwezi enda hiyo siku kwa hiyo msikiti?
Kwa sababu si Mwisraeli na Yesu alikuwa amepewa Sabato na baadaye akakuja akavunja Sabato.
Maana imeruhusiwa hiyo. Akavunja wapi?
Sabato 5:17 Yohana, 5:17 Yohana alivunja Sabato.
Ameenda hiyo siku ya ameenda hiyo ya Sabato.
Sabato alivunja kama huna habari. Kwa sababu ilikuwa ni marufuku kufanya kazi siku ya Sabato, ulikuwa ukae nyumbani pahali huko ukae hata usitoke pale.
5:17.
Lakini yeye alifanya nini siku ya Sabato? 5:17 Yohana.
Inasema kwa sababu ya hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Kwa sababu unaona Yesu anafanya kazi siku ya Sabato, yaani anaivuja Sabato. Sabato ulikuwa ufanyi kazi, unakaa tu na relax.
Akajibu, angalia hapa, akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, Nami natenda kazi.
Anasema Mungu anafanya kazi kila siku. Kana kama Mungu anafanya kazi kila siku, hata mimi nitafanya kazi kila siku, hata kama ni siku ya Sabato.
Tuteremke hapa chini.
Endelea.
Nasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu.
Unaona maneno haya? Kumbe alivunja nini?
Hakuivunja Sabato tu.
Alivunja Sabato.
Ndio katika aya nyingine akasema yeye ndio baba wa ndio nini?
Ndio.
Ndio masa wa Sabato, ndio kaivunja.
Ndio.
Alivunja Sabato akafanya kazi. Kwani wewe ufanyaje kazi siku ya Sabato?
Mimi inafaa tu relax.
Una relax na Yesu mwenyewe relax anafanya, na Mungu anafanya kila siku. Na wewe una relax kwa nini?
Pumzika siku ya Sabato, my friend. Siku hiyo ya Sabato Mungu alipumzika. Maana wakati aliumba vitu zote alipumzika hiyo siku.
Sasa sikia Sabato vile imeambiwa katika Biblia. Imekuwaje? Ine Waibrania.
Acha nimuonyeshe
Ine Waibrania kuhusu Sabato. Tumalize mambo ya Sabato tuende kwa swali lingine.
Waebrania. Inasema 4:4 Waebrania. Unajua huyu alikuwa Mlami, alikuwa yani Paulo alikuwa ni yani mtu wa kutoka Italy.
Yaani
Alikuwa ni Muitaliano.
Alikuwa ni Mtalia na Roman, alikuwa Paulo alikuwa Mrumi.
Na imeandikwa alikuwa ni Mrumi. Unajua Warumi wanaongeanga hivyo hivyo. Inasema, nataka uangalie kwa macho yako 4:4 ndio hii 4 ndio hii 4 Waebrania. Inasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, koma, Mungu alistarehe siku ya saba, koma, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka saba, angalia, aweka tena siku fulani
Kumbe Sabato imewekwa siku
fulani
siku fulani
haijatajwa.
haijatajwa,
Wale waliharibu, Mungu akatoa akasema imewekwa siku ingi.
nyingine.
ni siku nyingine.
Na wanajua siku gani? Unajua siku gani?
Mimi najua ni Jumamosi siku ya
Jumamosi imeandikwa wapi? Hebu niombe unisaidie.
nasema sasa kama hiyo siku nyingine sasa ni ndio hiyo hiyo ya Sabato.
Gani sasa?
Hiyo ya Jumamosi.
Wapi hapa?
Maana kama Mungu alistarehe siku ya Jumamosi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sabato ni Jumamosi. Eh? Imeandikwa hapa?
Si umesikia ikisema ni siku ya
No, Sabato ni siku gani? Kwa mfano mimi ukiniuliza, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Jumamosi. Ongoja.
Ngoja mjomba, ngoja kidogo tu.
Tuanze Monday, yaani tuanze Jumapili siku ya kwanza.
Ngoja kidogo, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza nikuambie. Mimi ukiniuliza ile siku tunaendaga Ijumaa, inajulikana ni Friday. Sawa? Inajua ni Friday.
Friday.
Ndio tunaenda hiyo tunaitaga Ijumaa. Si ndio? Wakati Waislamu wanakutana wakiwa wote. Wewe ukisema Sabato ni Jumamosi, kuna pahali hapo imeandikwa Sabato ni Jumamosi katika Biblia?
Siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili ndio siku ya kwanza.
Hebu nitolee hiyo. Hebu nitolee hiyo.
Pili ni moja.
Siku ya Jumapili ndio siku ya kwanza.
Ngoja, pili Kiswahili ni ngapi? Pili Kiswahili ni ngapi?
Siku ya Jumapili
Pili ni ngapi? Pili ni ngapi?
Pili ya ngapi aje ama siku
Jumapili ni siku ya ngapi?
siku ya kwanza.
Siku ya kwanza ni gani?
Jumapili.
Eh?
Jumapili ni siku ya kwanza.
Wapi imeandikwa hiyo maneno?
Ni siku ya kwanza.
Wapi imeandikwa hivyo ati siku ya kwanza ni Jumapili?
Acha nikumbuke.
Tunaona sasa hiyo inakuchanganya.
Acha nikumbuke Marko 4 ama Marko 4:16.
Haya, hiyo tuache sasa kwanza. Kwa sababu hiyo kwanza 4:16.
Ama sio hiyo. Ni Marko
Kama hujakumbuka lete swali lingine tuende tuachane na hiyo alafu utakuja baadaye.
ama ni Marko 4:16.
Haya, Marko ndio hii inasema, Marko mtakatifu namna ilivyoandikwa 4:16.
Ngoja kwanza.
Angalia hapa 4:16, tuko 17, 14, 16 ndio hii, unaona eh? Nasema kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miiba, ambao kwamba
Sio hiyo, anasema sio hiyo. Hiyo tuweke kando. Mambo ya Sabato tuweke kando kwa sababu tumeongea sana kuhusu Sabato. Ah, lete swali lingine. Swali lingine.
Nataka tena ingine.
Una ingine? Ama kuna mwingine ako na swali?
ikiisha tu ni kusilimu.
Tuchukue mtu mwingine ako na swali.
Ingine Ingine sasa tunataka ueleze ile ibada.
Uko na swali?
Yaani ile kusilimisha, mnaenda katika msikiti mnatoa viatu.
Ile ya kutoa viatu.
Yaani ile ya kutoa viatu, kwa nini mnatoa nyinyi viatu? Mnaacha nje
Oh, kwa nini sisi tunatoa viatu?
katika Qur'ani. Sisome Biblia.
Angalia, masala ya kutoa viatu haijaandikwa hapo kwa Korani ati ukienda utoe viatu, lakini kwa hadithi za Mtume. Unajua hadithi ni nini?
Eh?
Hadithi za Mtume.
20:12 iko.
Hadithi.
Ngoja kidogo, unajua hadithi za Mtume? Hapo ndipo imefafanua zaidi.
Oh, sasa hizo hadithi sasa.
Lakini bado katika Korani iko bado, lakini katika hadithi ndio napata ufafanuzi yule kwa urefu. Unasikia kwa urefu. Lakini kwa hiyo watu some 20:11. Usikie mambo ya kutoa viatu.
Angalia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. 20:11 Qur'ani, angalia inasema, basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Unaona? Musa ameambiwa fanyaje?
Atoe viatu, aliambiwa wakati alikuwa wapi?
Ako katika bonde nini?
Hapo Musa.
Bonde katika mlima Sinai pale. Ameambiwa atoe nini?
Viatu.
Hii ni kitabu gani inatuambia?
Hiyo ni Qur'ani.
Ni Korani sasa. Si sawa? 25:1 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Sasa turudi kwa
Sasa
Watu ingia kwa Biblia
hapo Musa, nyinyi ni msikitini na hapa ni tuna hapa Musa ako katika
Popote Muislamu aliyoko akitaka kuabudu, hata nikiwa hapa na nitachukua mkeka yangu hapa nitandike hapa nitoe viatu. Hiyo ndio hiyo sheria ya Uislamu. Muislamu popote, ndio unaona Waislamu hata wakitembea katika barabarani wakiwa na magari, ikifika saa ya kuswali anaweka gari yake kando, anachukua mkeka yake anaweka kando, anaangalia kibla, anasali.
naona hiyo kumbuka.
Kwa hivyo hiyo ni sheria ya Kiislamu. Kutoa viatu.
Kibla ni wapi sasa?
Kibla, unajua kibla ni nini?
Sijui.
Sasa hiyo tunaona kibla ni direction pahali tunaelekea.
Kibla msikiti.
Ni direction. Yaani kibla ni direction ile tunaelekea. Sisi tukiomba tuna direction ya kwenda. Si ndio? Na ndio naonaga hata msikitini tukisali, sisi tuko na dereva. Tuko na dereva kwa katika msikiti. Kwa sababu imamu anakuwaga mbele na hao ako mbele peke yake namna hii, na hao watu wengine wamepanga laini hapa nyuma. Kwa hivyo huyu ndio kiongozi, ndio dereva anaendesha hiyo gari. Unaona? Wote abiria na dereva wanaangalia pande moja. Kwani kule kwenye kanisani mnakuwaga dereva amekaa pande gani?
Si ako mbele.
Anaangalia watu gani?
Si anawaangalia.
Anaangalia abiria. Hiyo gari itafika wapi?
Si iko hapo. Kwani hapo kuna
Sasa hiyo gari inatakana iangalie pande moja. Na kulikuwa na direction. Hii ndio mfuataji, hata kwa Biblia inasema kuna direction.
ya kwenda Kibra. Sasa Kibra ni
25:4, 12:4.
kwa mnaelekea Kibra.
Si kibira, kibla. Kibra.
Kibra ni wapi sasa?
Kibla ni direction kule mnaelekea.
Dira, yani dira unatumia.
Wacha angalie ndio, wacha some hapa ndio at least ataelewa.
Mwanzo
Alafu turudi kwa viatu, hatujamaliza mambo ya viatu. Hatujamaliza mambo ya viatu.
Mwanzo 12, Kumbukumbu la Taurati
Si mwanzo, Kumbukumbu la Taurati 12:5. Ukiwa na kalamu unafaa unaandika hizo aya, ukienda nyumbani unaenda kusoma mwenyewe.
12:5. Nataka uangalie na macho yako vizuri, manake saa ya wokovu ndio sasa.
Inasemaje? Musa anaambiwaje?
Sikiza, inasema lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kila cha nirudie vizuri aipate. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Kumbe unasikia pahali Mungu atakapochagua aweke nyumba yake, wakati unapofanya ibada unaelekeza uso, unaweza uso wake wapi?
Aweke jina lake. Sasa hapo Kibra ameweka jina yake.
Hey.
My friend, una understand vile nakwambia?
Nime
Unaambiwa pahali Mungu atachagua katika kabila zenyu zote apaweke jina lake, kwa sababu hapo ndio makao yake. Muelekeze uso zenyu wapi?
huko
Kwa hivyo pale kuna nyumba ya Bwana, ndio mnaelekeza nini?
nyuso zenu.
Wayahudi walikuwa wanaelekeza uso zao Yerusalemu. Ukisoma kitabu cha Danieli, Danieli alikuwa naomba kama amefungua madirisha ameelekea Yerusalemu. Si unajua hiyo ama hujui hiyo?
Ninajua hiyo.
Sasa kwa hivyo Mayahudi walikuwa wanaelekea Yerusalemu. Alipokuja Muhammad naye akageuzwa ile kibla, akaambiwa aelekee Maka. Hii ni Mungu amemwambia.
Elekea Maka.
Akaelekea Maka. Kwa sababu Maka ndio katikati ya dunia.
Hapo
Korani 42:7. Maka ndio katikati ya dunia kama huna habari. Hapo ndio center of the world. Kwa hivyo mimi nikiwa niko Amerika naelekea Maka. Nikiwa niko Indonesia naelekea Maka. Nikiwa niko South America naelekea Maka. Nikiwa hapa Kenya naelekea Maka. Kwa sababu hapa ndio center ya dunia.
42:7 Qur'ani inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Angalia hapa. Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu. 42:7 Tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
Ndio hiyo. Ndio. Endelea. Mungu anasema Maka ndio center ya dunia. Kama unasikia, ndio unasikia inaitwa Middle East. Yaani hapo ndio katikati hapo. Unasikia wanasemaga Middle East.
ni hapa Saudia.
Hapo area ya Saudi hapo.
Hapo Saudia. Oh.
Turudi kwa viatu 25:1. Ulikuwa unauliza habari ya kutoa viatu.
Yeah.
Tumalize hapo, tumemaliza na Korani, tuingie sasa hapa sasa.
25:1
Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati.
Ndio nirudi niende kwa Joshua
25:1 Kumbukumbu la Taurati. Inasema hivi, angalia
5:1.
25:1, pakiwa na mashindano kati ya watu, ndio hiyo Kumbukumbu la Taurati 20 na
Tuende Joshua 5:14 kwanza. Tarudi huko baadaye. 5:14 Joshua. Joshua iko huko nyuma, iko nyuma. Iko nyuma Joshua. Iko nyuma. Joshua iko nyuma.
na kijana nasikia,
Joshua ni nyuma.
Joshua iko nyuma.
oh, Joshua iko nyuma. Anajua kijana amenichanganya, nasikia maneno ati ukielewa Biblia unakuwa wazimu. Sasa kitabu ya Mungu utaelewaje uwe wazimu? Huwezi elewa kitabu ya Mungu ukawa wazimu. Hiyo ndio mambo tulidanganywa tangu zamani.
Hiyo labda ni mambo ya Shakahola.
Shakahola. 5:14. Angalia hapa inasema hivi. Ndio hii 14. Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu. Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, sio rohoni, miguuni mwako. Angalia vizuri, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya vivyo.
Kumbe wakati unamuomba Mungu, pahali unamuombea, unafaa utoe nini?
Viatu
Kwa sababu hapo unafanyia ibada ni nini?
ni patakatifu.
Wanatoa viatu.
Sisi tunapaka mpaka kiwi. Tunaenda nazo ndani. Yaani kiwi lazima.
Na nakuuliza hivi, kwa ina humble manner. Wewe ukienda kwa nyumba yako na umenunua carpet pale town ama ukanunua Eastleigh pale carpet, carpet umeweka carpet ya maana. Ukifika kwa mlango yako utaingia na hiyo viatu?
Inategemea kama mvua haijanyesha nitaingia. Maana ni kwangu mimi ndio napangusa.
Utaingia eh? Okay. Na kitanda unaingia na viatu?
Hapana, kitanda ni kulala, lazima ufue viatu.
Oh, wewe viatu. Lakini kwa Mungu haufai, hakuna haja ya kutoa viatu.
Tunaambiwa tuchunge mguu yetu.
Eh? Ukienda wapi?
Huko kanisani uchunge mguu.
Kuchunga mguu ni kufanya nini?
Unachunga mguu ndio zitungwe kitu bwana.
Aha. My friend, sikiza.
Kutoa viatu kwanza ni heshima kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua sisi hatuchukulii Mwenyezi Mungu, especially sisi Waislamu hatuchukulii Mwenyezi Mungu kama vile watu wanamchezea Mwenyezi Mungu vile wanavyotaka. Mwenyezi Mungu unapomwabudu lazima uwe umejitoharisha katika usafi wa kimwili na roho. Yote uko sawa. Kama unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, pale unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu ni pahali pasafi, si pahali uende uweke matope, uweke nini, mwingine umekanyanga mavi huko kwa barabara, uingie nayo katika nyumba pahali unamwabudia Mungu. Hiyo haifai. Unaona Wakorino? Unajua Wakorino?
Na wajua
Wakorino wakiabudu ama watu wa Legio Maria, unaonaga wakiomba wanaombaga wametoa viatu.
wanatoa viatu.
Lakini nyinyi hamtoi.
Sisi hatu.
Nyinyi special.
Tunaingia na viatu zetu ndani, huko ndani tu.
Kabisa. Chochote ndani.
Okay.
Haya, kuanzia leo kuwa unatoa viatu.
Huko ndani una.
Haya, nafikiri hiyo swali tumemaliza mambo ya viatu. Haya, swali lingine, nani ako na swali?
Swali lingine.
Nataka kufungia mtu mwingine. Nani ako na swali? Kabla tujaendelea. Haya, njoo, njoo. Njoo, siku mingi hata hujakuja. Njoo.
Salama sana mwalimu.
Salama sana. Umepotea sana siku nyingi.
Niko. Jambo la kwanza ni I'm David Kimeu.
Kwanza jitambulishe watu wakujue. Kimeu. Asante sana. Karibu sana Kimeu.
Na naweza itwa Ibrahim. Sasa
Naam.
jambo la kwanza, hao Waislamu wanajuanga mambo na Kiislamu. Hiyo ni swali la kwanza.
Aje? Kiislamu.
Yaani kama vile wewe tunafundishwa neno hapa na mwalimu. Hao wenyewe hao ni Waislamu. Wanaelewa dini yao bila inasema.
Wanaelewa dini yao.
Wanaelewa dini.
Wanaelewa.
Swali langu iko hivi. Kuna swali hapa iliulizwa kuhusu kutoa, utoaji katika kanisa. Na nilipoenda katika hii Biblia nikaangalia Malaki 3:8 tukielekea 9.
Naam.
Ikasema tulete zaka kamili katika hekalu la Bwana ili hali tusihesabiwe kuwa waizi. Tithe inaitwa tithe, si ndio? Fungu la 10 katika hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Nyinyi Waislamu mnafanyanga hivyo?
Oh. Kwanza umekuja na swali mzuri sana. Sasa kuna mtaalamu ya hiyo mambo ya tithe. Hiyo tithe kutoa na kurudisha, kutoa, kuingiza, kutoa. Kuna mtu ambaye ni mtaalamu. Nafikiri mwalimu, ngoja nikusaidie kusoma na wewe uendelee. Unipatie hata hiyo bagi yote.
Kwanza tithe labda utuelezee ni nini, kwa sababu sisi Waislamu hatuna kitu inaitwa tithe. Tangu niingie madarasa sijasikia kitu nikaambiwa inaitwa tithe. Sisi tuna vitu mbili huwa tunatoa. Huwa tunatoa sadaka, na sadaka ni ya aina yoyote ya sadaka. Unaweza toa unga, unaweza toa nini, chochote kile ni sadaka. Hata nguo ni sadaka, hata smile ni sadaka.
Pesa.
Ni kweli.
Sisi hiyo ndio tunatoa. Alafu kuna kitu inaitwa zaka. Zaka huwa inatolewa na matajiri, kwa sababu maskini hana kitu ya kutoa zaka. Matajiri ni wale watu wako na mali imezunguka kwa mwaka mzima, ameona mali yake imeleta hii, anatoa 2.5 katika mali yake, inaitwa zaka. Na akitoa hiyo zaka anapatia maskini. Hakuna mahali ameambiwa ati aende aweke zikae hapo, kwa sababu kuna maskini, atafute maskini, apatie maskini, na ule maskini atoke katika umaskini. Na sadaka ni wakati wowote, maskini anatoa sadaka, tajiri anatoa sadaka. Maanake sadaka hata ukitoa 10 bob ni sadaka, haijalishi ni ngapi. Unanipata vizuri eh?
Siku hizi sio 10, kuanzia 50.
Ndio nakwambia sisi Waislamu hata shilingi, kama uko na shilingi ukitoa hiyo ni sadaka. Lakini kutoa kwetu hiyo sadaka unapatia maskini, na hiyo zaka inapewa maskini. So kitu yetu yote ni kuwatoa maskini. Njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, ukae hapa, utakuwa next. So sisi hatuna kitu inaitwa tithe. Wala katika Biblia Malaki haijasema tithe 3:8, haijasema tithe, haijasema fungu la 10, na ikisema fungu la 10 itakuwa mimi ni muongo.
Fungu la 10.
Haijasema fungu la 10. Soma Malaki 3 3:8, anza.
Niko naye.
Soma tu, nakushikia.
Inasema hivi.
Malaki 3:8.
Nianze na 10.
Hiyo anasema 8, amesema 8, 9, 10.
Anzia 8, 8, 9,
Soma zote.
8, 9, 10.
10.
Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu.
Sikia, zaka na dhabihu sio tithe. Ni zaka na dhabihu. Malizia. Utakuja tu. Kama uko na swali, unajua huwa napenda mwanaume akiongea anakuja hapa.
Ngoja ngoja, naomba mtulie.
Unajua nilikuwa nataka kujibu hiyo swali nilikuwa liuliza.
Tunadili tunamalizana hapa. Usiongee ukikimbia.
Ngoja.
Kuna swali nilikuwa niulize
Ngoja kidogo tumalize.
Ngoja ngoja ndugu.
Malizia.
lakini imeenda kuisha.
Usiishe, kaa hapa. Kwa nini mnataka hii mnanipoteza attention?
Hapana, unajua nitasahau hiyo swali, nitasahau hiyo swali.
Kwa sababu huyu ameuliza, kwanza mungeacha tumalizane naye ndio tukuje ingine.
Nitasahau hiyo swali. Nilikuwa niulize kuhusu fungu ya 10.
Kwa sababu nitapita attention.
Ngoja uamalize.
Aya, kwacha amalize.
Naenda 9.
Ehe.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Ehe. Ehe.
Naam, taifa hili lote.
Ehe.
Leteni sasa, niko 10 sasa.
Ehe.
Haya, inasema leteni zaka kamili ghalani.
Ehe. Ehe.
Unaona? Ili kuwemo chakula katika nyumba yangu.
Naam. Unasikia? Hii ni zaka. Zaka, na ndio sisi Waislamu tunatoa zaka. Zaka ni katika mali yote ile uko nayo. Kama we ni mtu wa mbuzi, umepata mbuzi, hizo mbuzi ndio unatoa zile mbuzi ukitoa, na kuna ile percentage unafaa kutoa. Hapa hata wajasema ni percentage gapi utatoa.
Mwalimu, nauliza swali.
Naam. Naam.
Mimi nafanya kazi.
Naam.
Sawa.
Naam.
Nilipwe 30,000 per month.
Naam. Naam.
Nimeweka kwa wallet yangu.
Naam.
Kwa hiyo pesa ambayo nimelipwa katika kazi ya mikono yangu, hakuna kitu natolea Mungu hapo.
Naam. Hapo hakuna zaka wala hakuna kitu Mungu anakulanga. Hiyo hakuna zaka na ufai hata kutoa hiyo zaka. Hiyo itakuwa ni wizi, ni kuibiwa unaibiwa. 30,000 hiyo unafaa utoe sadaka. Na sadaka unaweza toa 1,000 ukapatia maskini yule, labda mtu ana mkono, mtu anaombaomba, ama mtu ana mahitaji.
Ama ndugu yako ama familia
Unatoa 1,000 unampatia, ama 500 ama 100 kwa uwezo wako.
Mwalimu.
Tulia hiyo 30,000, kwa sababu hakuna mandate ati ukifanya kazi mwisho wa mwezi ati lazima utoe fungu hii upeleke kwa Mungu. Hakuna. Na ujue Mungu hakurangi. Mungu ndiye anatupa riziki. So tusije tukadivert mambo ili kuibia wale wanyonge kwa jina la Mungu. Mungu hataki riziki. 51:56 Qur'ani. Tusije tukaibia watu. Hii mali ikitolewa inakuliwa na binadamu, sio Mungu anakulanga. Na hawa binadamu wanafaa kula ni binadamu ambao ni wale wanyonge, sio matajiri. Hapa ndio uanga watu wanaibiwa. Ati unaambiwa tolea Mungu. Unatolea Mungu, Mungu hayuko pale. Wewe unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mungu akulipe, lakini anayekula ni binadamu mwenzako. Sasa nani anafaa kula? Ni maskini, sio tajiri, kwa sababu Mungu hataki kula. Sikiza habari 51:56 Qur'an.
yako.
Uteremke.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, sikuwaumba majini na watu ili wapate kuniabudu. Sitaki kwao riziki
Sikiza, Mungu anasema hataki riziki kwa binadamu.
wala sitaki wanilishe.
Wala Mungu hataki kulishwa na wanadamu, kwa sababu nani atalisha Mungu? Wewe ukitoa hiyo mia yako unaambiwa atitolea Mungu, hiyo ukitoa ni mtu atakula. Wewe usaiona Mungu ameteremka akachukua akakula? Ni watu wanachukua wanaenda wanakula. So wale watu wanafaa kula wale watu wanafaa kula 9:60 Qur'ani. Unajua msiwe mnadanganywa ati Mungu anakuja kula. Mungu hakuji kula. Tusidanganyane hapa. Wanaokula ni binadamu kama sisi, na wanakula kwa njia ya uongo. Ndio unaona kuna watu wanajitajirisha kwa jina la Mungu na ni makosa. Sikiza, nani wanafaa kula hizo sadaka?
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na masikini.
Sadaka. Unasikia? So wale watu ambao wako na haki ya kula sadaka ni maskini. Lakini sio mchungaji wako amemiliki nyumba Kileleshwa, alafu ana magari kubwa kubwa, alafu anakula sadaka 1,000. Hiyo ni wizi.
Kwa hivyo hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo mkubwa na ni kuibia watu. Sadaka inafaa kukuliwa na watu wa kijiji, watu ambao hawajiwezi.
Ndio nauliza mwalimu kuhusu dhabihu. Kwa Kiingereza ni tithe.
Kwa kizungu nafikiri ndio wameweka hiyo jina
Dhabihu nadhani wameweka tithe ama nini?
Kwa Kisungu ni tithe. Ni tithe. Na kwa Kiswahili ni nini?
Tithe ni nini haswa? Wameweka zaka.
Ni saka.
Zaka.
Na dhabihu
Dhabihu sacrifice, zile unafanya sacrifice.
sacrifice.
ni kumaanisha ninapopata kiwango kile na ambacho napata nisipeleke pale kanisani. Kuna bahasha inakuanga kwa kanisa. Unapita pale mbele, unachukua bahasha, unaweka kitu ndani ya bahasha. Si unaona? Ukishaweka hiyo pesa, kama ni pesa umeweka kwa bahasha, unapeleka inaenda inaombewa. Ni makosa.
Ni makosa makubwa. Utakuja. Kwa sababu Yesu alikuwa duniani. Je, Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Je, wakati wa Yesu kuna watu walitoa Yesu akawaombea, akawakaweka kwa bahasha akawaombea ili tujiige kutoka kwao?
Hao walikuwa kina nani?
Nauliza, wakati wa Yesu kuna hiyo tukio ilitukia, watu wakaleta pesa kwa Yesu, Yesu akawaombea ili wewe ufuate mwenendo wa Yesu.
Hapo najua aliwaombea.
Watu walileta pesa kwake akawaombea sadaka. Wapi hiyo? Ikipatikana Yesu aliletewa sadaka, watu wakamuombea, mimi leo sihubiri hapa. Iko? Kama uko na swali utakuja hapa. Nataka tuende kwa nini?
Ngoja kidogo.
Basi fikiria.
Haiko mwalimu.
Haiko.
Kuna kitu kingine.
Sasa kama haiko, sasa sikiza, kama haiko, sikiza, kama haiko, Yesu anasemaje kuhusu sadaka 12:7 Mathayo? Yesu amezungumza na maisha yote ya Yesu kuishi duniani hajawahi kula sadaka. Kwa sababu Yesu alijua sadaka ni za maskini. Lakini watu wameibiwa saa hii kuibiwa. Yesu alijua sadaka ni mali ya maskini, ndio maisha yake yako.
Tuende haraka haraka, kuna swali moja nataka hapa.
Haraka haraka ndio niulize swali nikuje kwa hawa. Haraka haraka leo nitakuja hata kwako.
Inasema hivi, nasoma 12:7 7, wachana leli.
Haraka haraka baba. Angalia hapa 12:7.
Inasema hivi 12:7 ya kitabu cha Mathayo inasema hivi lakini kama mungalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Aha. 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 Yesu anaambia watu, lau mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala sio sadaka, kwa sababu maisha yake yote Yesu hajaitisha watu sadaka, kwa sababu sadaka Yesu anajua ni za maskini. Lakini leo imekuwa sadaka ndio mahubiri, sadaka ndio kila kitu.
18.
Unaambiwa ati utoe katika mshahara wako. Wapi imeandikwa kila mwisho wa mwezi utoe katika mshahara wako sadaka? Hamna.
Kwa hivyo sasa,
Sadaka unatoa wakati wote ukitaka.
kwa hivyo ni kumaanisha sisi ndio tunakuwa maskini.
Unakuwa maskini, wengine wanatajirika.
Tunatajirisha watu.
Mnatajirisha watu. Na hiyo ni makosa.
Jambo niko na swali hapa.
Na ndio unaona kuna mwingine mlitajirisha, tulia. Akaona pesa zimekuwa nyingi, akatutangazia katika 207, akasema mimi nimeongea na Mungu na Mungu ameniambia ndio nitakuwa rais wa Kenya. Lakini alipata kura tatu yake na bibi yake nadhani. We usiangalie kando, si ulikuwa hii Kenya. Unajua tusidanganyane, hizi vitu tunajua. Kwa sababu mmemtajirisha, ameona kama ni kweli anaongeanga na Mungu, akatudanganya tena mchana, tena iko recorded, iko mpaka leo. Akasema nimeongea na Mungu, mimi ndio nitakuwa rais wa Kenya. Lakini wewe unajua kilichotokea.
Ile kuna swali, nina swali lingine hapa mwalimu.
Lete.
Nilikuwa naangalia kwa runinga jana usiku na nimetafuta hiyo maandiko nikaona kweli watu tunadanganywa mahali.
Aha. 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 Na
Hiyo maandiko ilitajwa Second Kings chapter 20 verse 71. Na huyo ni mtumishi wa Mungu. Na alipotaja hiyo maandiko nikaenda kwa Biblia nikatafuta kwa Biblia ikakosekana. Inaweza kuwa kwa Korani iko.
Hakuna. Hiyo hakuna. Najua wachungaji wenu kuna wakati mmoja kwa sababu anapiganga mambo kwa kichwa, story tu anatafuta andiko anawekelea anapiga kwa kichwa. Pole, lakini hiyo hakuna.
Ndio nauliza, ndio
Hata huyo anacheka kwa sababu anajua hakuna, hamna hizo. Ni kwa sababu ya mambo ya vichwa.
mimi nikashangaa. Watu wanajiita manabii.
Sasa wanauza hata maji.
Hiyo mchungaji alisema ana maji ambao ametoa kwa misisi, anatengeneza, anauzia watu wanakuwa matajiri, wananunua magari.
Yaani maji ndio inakutajirisha usiende kufanya kazi.
Anachemsha, anaweka kwa chupa, anauzia watu wananunua gari.
Pole sana. Maji hata ukinunua dramu mzima hakuna wakati utatajirika. Hii huwa mnadanganywa tu. Mimi namjua huyo mchungaji. Sasa hii amekuja na hiyo vako kwa sababu alikuja na 310 ikakataa kuingiana. Sasa hii amekuja na hiyo ati anauza maji ati watu wananunua magari. Wewe ukitaka gari, enda ufanye kazi. Weka saving ndio utapata gari. Hakuna maji nanunua gari, hakuna. Hii ni story tu ili wakuwafurahisha, ili wavune kutoka kwenu. Ndio kwa sababu anaona biashara inadidimia. Mwanzo walianza na mafuta, wakakuja kwa kifagio, wakaona kifagio ifanyi kazi, sasa wamekuja na maji. Sasa wanasema hii maji tumetoa kwa mizizi, sijui ukichukua uoge nayo kesho unanunua gari. Nani alikudanganya utajiri ni gari? Tena gari ni matatizo unajiwekea.
Sikulala usiku.
Ujalala kutafuta hiyo maji.
Nilitafuta, nikatafuta ile ya Eliya na Elisha.
Na
Ya Eliya na Elisha. Akasema huyo mtumishi wa Mungu akasema ati Eliya na Elisha walienda, akaulizwa walikuwa na ugonjwa Hii kansa ya throat.
Ya throat.
Akaenda kumletea, akamshamshia huyo muti, akamletea akakunywa ile maji na akapona. Na watu wengi wamepitia kwa hiyo, wamepata magari, wamepata uponyaji. Tunadanganywa mpaka lini?
Hii ni mchezo kwa sababu kuna wabunge kuwa Muislamu na ndio tunawatangazia tu.
Si tukue Waislamu.
Muislamu kuwa Muislamu hakuna hii uongo uongo ya nini. Tunakwambia kama wewe mgonjwa nenda hospitali. Unaona eh? Kwa sababu daktari wamewekwa pale pia watibu pande hiyo. Na pia unafanya dua.
Niko na sawa sawa.
Unaomba dua Mwenyezi Mungu akufungulie nani. Lakini hiyo mambo ya maji sijui nini, hii yote ni story. Na nilikwambia hakuna Kenya hii, hakuna mgonjwa asaiponyeshwa wa ukweli. Wote wanakuanga wasarakasi. Kwa nini? Tuko na wabunge ambao ni walemavu. Na kuna mbunge mmoja aliona miujiza ati inafanyika pale Eldoret. Akaambia mimi nitakuja hapo Eldoret uniponyesha. Na ni mbunge tunamjua, anatembeanga na mikogojo, ni mlemavu. Na tuna mwingine hata alikuwa karibu asimame hapa governor hapa Nairobi. Lakini wale hawaponyeshi, wale wanaponyeshwa ni watu wa kutoka hapa ati vijiji vyetu. Ni mtu tu anatengenezwa, unatembea hivi kama ni wiki mbili, alafu unasema umepona.
Ni kweli.
Mwalimu,
Because karibia.
naomba kuuliza swali.
Tusikie swali yako nayo.
Yeah.
Karibia hapa.
Lakini siko malizana na wewe, maliza huyo kwanza.
Sio maliza swali. Sio maliza kwanza.
Haya.
Kuna maandiko ilikuwa inasomwa hapa.
Una swali lingine?
Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza kupitia hiyo maandiko. Iko katika Mwanzo 2. Kuhusu siku za Mungu zile alizofanya kazi. Ilileta utatanishi sana hapa. Na iko na ukweli, nyinyi mnajua ukweli. Unauleta kwa ukweli, lakini naye Mkristo anautenga kando. Siku ya saba kila kitu Mungu alimaliza, si ni kweli? Alimaliza kufanya. Na alipomaliza kufanya kila kitu akapumzika.
Sisi Mungu wetu hapumziki.
Apumziki.
Yaani Mungu ambaye tunaabudu hapumziki.
Tuone maandiko hapa sasa.
Kwa sababu Mungu akipumzika huyu amechoka, na Mungu wetu hachoki. Qur'ani 2:255. Yaani wewe ukiona Mungu anapumzika, si utaenda kumuomba akwambie mimi nimepumzika leo, mimi sitopokei.
Niliangalia kwa ile Biblia ile.
Mungu hapumziki na Mungu hachoki. Wewe ukiona Mungu anachoka huo binadamu, kwa sababu si binadamu ndio tunachoka. Haraka haraka baba, Qur'ani 255. Alafu tuchukue swali ya huyu nikuje ya kijana pia.
Ya, inasema hivi inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam, swali moja moja sasa. Naam.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na yeye ndio mwenye uhai wa maisha, msimamia wa kila jambo. Kuzinzia hakumshiki wala kulala, ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Unasikia Mwenyezi Mungu yeye hachoki wala hazinzii. Ati ameenda amefanya kazi. Mungu hafanani na sisi. Mungu anafanya kazi na maneno yake, kusema kun fayakun, mambo inakuwa. So Mungu hachoki. Fanya fanya research. Karibu hapa kaka.
Kuja mwalimu.
Kuja hapa, karibia hapa tukusikie.
Yeah, mimi
Wanakuita nani?
naitwa William.
William.
Yeah.
We William, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
We Mkristo.
Ndio.
Asante sana. Aha.
Yangu ni hoja.
Swali yako gani?
Yangu ni kuhusu kutoa. Mimi nataka tu kutoa hoja kuhusu kutoa. Ukiangalia kutoa kwa Mkristo kuko 2 Corinthians 9:7 ambayo inasema mtu anafaa kutoa chenye amekusudia kwa moyo wala si kulazimishwa. Nataka tu kufanya, niko na hoja hapa.
Na hiyo si ndio nimesema ama nimesemaje wa Kristo? Nimesema mtu anatoa kwa ile anataka. Ndio nikamwambia huyu sio lazima utoe kwa mwezi.
Kutoa kwa moyo.
Ni ile ukisikia utatoa 100, ukisikia utatoa 10,000, ukisikia utatoa sumuni, ukisikia hautatoa ni wewe, lakini ujue kutoa Mungu amehimiza watu watoe kwa sababu kuna baraka. Lakini unatoa upee nani? Unapea maskini, siwezi pelekea tajiri. Mimi natembea miguu alafu nitolee mtu anatembea na Range Rover, kichwa changu itafanya kazi? Yeye ndiye anafaa kunipa.
Ndio, na kitu kingine mambo ya hii mambo mnasema ya kuwekelewa ya mambo ya kuomba kupona iko Marko 16 17 18. Na Yesu akasema, na hizi ishara zitaambatana wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo, wataongea kwa lugha mpya.
Tuisome. Lete hiyo.
Marko 16 16
Iko sawa tu, hata hii iko sawa. Marko ngapi?
16 Marko.
17 18.
Tusome ingine Kariuki Hassan, ndio tukimbie kimbie.
Leta hii, shika hii.
Lete hiyo tukimbie kimbie.
Bana, hii unajua hii ndio inatafutwa haraka haraka.
Fanya na hiyo ya Kiafrika, alafu takuja tu.
Leta hiyo ya Kiafrika.
16 14 tuone kama huyu yeye anaamini hii.
Marko 16
16 16 17 18.
17 18.
Marko 16 17 18. Nimeshafika hapo. 16 inasema hivi, aaminiaye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Asante.
Yeah. Nimesema yangu ilikuwa tu ni hoja. Unaona mwalimu, chenye kiko siku hizi kuna watu ambao wanajifanya mapasta si mapa.
Ngoja kabla hujaenda sana.
Kuna watu ambao ni matapeli, wanatumia jina la uhubiri kutapeli watu wa Mungu. Si wote unaona wakishika Biblia wanahubiri neno la Mungu. Kuna wenye wamechukua Biblia wajitajirishe. Wao watakwambia wanauza maji, watakwambia huwezi.
Oh, kumbe umeenda vyenye nilisema tu. Wanauza kifagio.
Kama ni pesa, kama ni kununua gari, lazima ufanye kazi, upate pesa, ufanye safi, ununue gari. Hii mambo kwamba kukunywa maji utanunua gari ni uongo. Kwa hiyo kuna injili, kuna wanahubiri injili ya uongo.
Wakristo mmesikia, sio mimi nimesema hayo, msinifuate huko kando. Karibu na yeye hapa. Kuna watu wanahubiri injili ya uongo, sijui kama yeye naye ni mmoja wa uongo. Sio mimi nimesema, Wakristo, na ametoa kabisa. Kuna watu wanapika injili ya uongo, watu wanauza kifagio. Ati hiyo kifagio inafagia shetani. Haya, wanakuita nani?
Oh, mi naitwa Ezra.
Ezra, jina kubwa hiyo. Eh?
Ya Ezra Mwangi.
Ezra Mwangi, na mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike.
Ah, iko fiti. So nimesikia ukiongea hapa mambo ya 10%. Nasikianga mkikosoa Biblia sometimes.
Hakuna mtu anakosoa Biblia.
Zi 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 zi, lakini
Hakuna mtu anakosoa. Si unaona hata huyu ni Mkristo na amekuja na amesema kuna mikora mingi sana inaiba kwa jina la Mungu.
okay, but iko hivi.
Sasa ungemwambia kwanza huyu Mkristo basi aache kukosoa Biblia kwa sababu yeye ni Mkristo.
Okay, ni sawa. Ni sawa.
Unajua sasa usikinyosha kidole na kuna Mkristo ametoka saa.
Okay, ni sawa, but nilikuwa unajua mlisoma kwanza, mlisoma kwa Kiswahili mkasema hiyo tithe, kuna jina uliita?
Lete hoja yako tuisikie.
Zaka.
Zaka kwa Kiswahili inaitwa zaka. Ama tithe utahitaji kwa Kiswahili.
Okay, sijai soma hiyo lakini kwa Biblia. Na hata wenye wanatazama hapa na hata nyinyi mwende muangalie YouTube mtafute Dr. Myles Munroe. Anakuanga huko Bahamas.
Huyo ndio Yesu ama ndio nani? Kwa sababu si unataka Biblia ama huyo ako na elimu kuliko Biblia.
Zi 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 zi. Sikiza, sikiza.
Because ukisema Dr. fulani
Sikiza, sikiza.
Monroe sijui ni wapi?
Monroe ni kama tumwamini kuliko Biblia.
Okay, sikiza. Iko hivi. Yeye ni mchungaji lakini alikufa.
Kama alikufa, Biblia haijakufa, iko hapa.
Sikiza, si wacha nimalize. So iko hivi. Unajua alikufa lakini bado aliandika vitabu mingi na bado aliacha, alikuwa anahubiri na zilikuwa zimerekodiwa. Si hata sasa mtafanya mtaenda maybe mweke YouTube na maybe itabaki hapo na labda hata mtakufa lakini yenu bado itabaki hapo. The same same way pia alikuwa anahubiri na yake bado imebaki hapo. Alikuwa anafunza kuhusu 10%. 10% na hata imeandikwa lakini siwezi sahi kuquote, forgive my ignorance. Siwezi kuquote mahali imeandikwa, lakini it is in the Old Testament. Among the five books of Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Ukisoma, ngoja nimalize.
Wewe fanya hivi. Fanya hivi. No, fanya hivi ukiipata, because huwa tunapenda kwenda na evidence. Tusije tukapoteza watu.
Ni sawa.
Wewe umetuambia huyo dokta sijui nani ameandika vitabu vyake, alifunza kivyake.
That's why sikiza,
Sisi tulikuwa tunataka utuambie Yesu alikuja akafunza hivi na hivi, watu watoe 10%, na Yesu ameandika hapa katika Matthew, Mark, Luke and John. Kwa sababu hautuambii huyo mzungu ako na elimu kuliko Yesu. Ungetutolea kwa Yesu na Biblia iko hapa, utuambie Biblia ndio inasema hivi. Lakini ukiquote maneno ya mtu sijui Dr. What, hiyo hatuwezi amini.
ngoja.
Tunataka evidence kwa vitabu. Je, uko nayo ama hauna?
Sai kwa sasa hivi sina.
Utapata kesho, utapata kesho.
Lakini kesho naweza kuletea.
Asante, lete kesho. We ni Mkristo?
Saa ngapi?
By saa 10:30 tuko hapa inshallah, biidhnillah.
Sawa, mimi ni Mkristo na ndio kweli.
Tunaanza na 40. We ni Mkristo? Asante.
Alafu pia unajua Biblia pia inasema kuna false prophets na watakuja baadaye, manabii wa uongo na pia hao ni walimu wa uongo.
Uko na swali lingine ama?
Kumaanisha hao wenye wanauza vifagio na nini, kama haiko kwa Biblia, huyo sio wa ukweli, huyo ni wa uongo. Lakini sasa hapa mnakuja mnafanya makosa, mnawaquote wote, mnasema sasa wako hivyo lakini kuna wale, unajua kuna wale wa uongo, kuna wale wa ukweli.
Sasa wacha tuachane na hao, tudili na wewe.
Lakini sasa iko hivi, mi ni wa kweli.
Wewe ni wa kweli? Tutolee mahali kuna Mkristo, kuna wewe ni Mkristo wa kweli, tupe ushahidi. Tusiende kwa hao wengine because tutakuwa tunawasengenya. Wacha tudili na wewe, hebu tutolee kwa Biblia.
Si, unataka kuprove kiaje?
Mahali inasema kuna Mkristo wa kweli, tutolee.
Wajua Ukristo mi ni Mkristo kuongo kweli.
Ukristo ni nini kwanza? Hebu tuambie Ukristo ni nini?
Wajua Ukristo we ni kumaanisha you are born again and you believe in Christ Jesus as your Lord.
Tupatie hiyo andiko inasema hivyo. Hebu tupe hiyo andiko.
Wajua shida ni ati sahi hata sina simu yangu, nimekutolea hizo notes zote zenye maandiko.
Aya, mimi nachukua ahadi na wewe na nachukua ahadi na wewe kesho saa 10:30 njoo hapa.
Lakini kesho saa 10 na ni sawa, nitakuletea kesho.
Na wengi uwanga wananiahidi wanahepa. Kwa sababu hata juzi nikiwa hapa kuna mwingine aliniambia atakuja na Biblia yake.
Nitajaribu. Nitajaribu.
Na Hata leo na nilimwambia niko hapa daily. So kesho niko hapa inshallah. Kesho ni Sunday inshallah, biidhnillah nitakuwa hapa.
Ni sawa.
Ukikosa Sunday labda next week kuanzia Tuesday ndio taanza.
Ni sawa nitajibu.
Sawa eh? Lakini ningekupa kitu moja, Qur'ani lete hapa tumpe zawadi huyu.
Lakini hiyo
3:19 626 Qur'an. Angalia. Ama 302, 302 haraka haraka.
Sita. Nimeshafika sita. Nimeshafika 126.
626 haraka haraka baba.
Nimeshafika mwalimu. Nimeshafika. Inasema hivi. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mungu anatuambia dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wake iliyonyooka. Yaani hii dini ya Uislamu haina kona kona, ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Pili, usiwe na mentality tunakuja hapa kwa ajili ya kuwakosoa Wakristo. No. We disagree to agree. Unaona?
hiyo ni ukweli.
So na lazima watu wafunzane kwa sababu tunaona watu wengine, kwa mfano unapatana afwan kwa wale wataona anaongea vibaya lakini sio vibaya. Unaona mwanadada labda anatembea kifua wazi, mapaja wazi, kila kitu iko wazi. Ukimuuliza anakuambia my dress my choice. Sasa unashindwa, kwani Mungu akiumba wanadamu hakuweka dressing code ya kila watu? Kwa sababu Mungu hawezi wacha watu waende hivi hivi. Na nipata vizuri eh? Haya, alafu unapata mtu kama wewe unatoka hapa, unapita hapa Ruben, unaenda kanisa yako iko Kariobangi. Unajua Kariobangi eh? Na hapa umepita kanisa nyingi, ukiuliza na mtu unasema kanisa yangu iko huko. Nashangaa, kwani hizi unapita hapa wanaabudu nani? Unaona? Because sisi Waislamu huwezi pita misikiti hapa ati uende yako iko huko. Ile msikiti iko hapa ndio unaingia. Unanipata vizuri eh? Hata huyu anasema ndio itategemea kwa sababu yeye ni Msabato.
Hapo
Maanake yeye hawezi ingia Katoliki, lakini wote mnabeba Biblia moja na nyote mnasema kutembea na Yesu mimi napenda. Lakini sisi Waislamu ukisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar na uko jenga unaingia hiyo msikiti iko hapo.
ni hapo
Ukimaliza ukikuja hapa Ruben usikie Allahu Akbar unaingia hiyo. Ukitoka hapo ufike town kumeadhiniwa unaingia hiyo. Lakini wewe unaweza toka hapa mpaka Mathare ndio yako iko.
wacha nikujibu hiyo. Wacha nikujibu hiyo. Kuna something inaitwa religion, lakini wacha nikujibu hiyo ya makanisa. Kuna PCEA, kuna Catholic, kuna SDA, kuna hizi kanisa zote na kuna Pentecostal. So mi nimezaliwa nikiwa Pentecostal. So ukinileta nianze mambo ya Catholic sitawezana. Ukinileta nianze mambo ya PCEA sitawezana. Ukinipeleka mambo ya SDA naweza hata kosa kuelewa. Lakini sisi nimalize.
Wachana
So umenile hizo zote na nilizaliwa nikapata mimi ni wa full gospel. Alafu na lakini sasa inakuwa hivi, tunaomba Mungu mmoja, lakini sasa the problem is how do we go about it? No wonder unaweza pata kuna shule mingi za secondary, but mbona uende boarding, mbona uende day school, mbona uende hii, mbona uende hii usiende hii? Kuna primary mingi sana, mbona uvuke hii uende hii ile? The same same way. Kuna PCEA, kuna hizo zote. Mimi nilizaliwa nikiwa PCEA na ulizaliwa kwa full gospel. Utapata the way we worship is not the same way you worship. Ukienda Catholic, sasa ukileta mtu wa Catholic hapa, alafu ulete mtu wa full gospel, we all worship the same Jesus, we all worship the same God, but now we don't worship the same same way. Utapata Catholic hawana hiyo wakati wenye wanaimbanga wakirukaruka, hawananga hiyo mambo ya unapata wanafanya vitu zao different, alafu unapata mtu wa full gospel tunaimba vizuri.
kabla nikukate hapo because hapo ndio mimi na differ na nyinyi kabisa. Kwani Yesu alikuwa wangapi?
Yesu alikuwa wa wote.
Yesu alikuwa ni wangapi Yesu?
Oh, Yesu alikuwa mmoja.
Sasa kama Yesu ni mmoja, alifundisha haya mafundisho yote ya makanisa ama alifundisha fundisho moja?
Unajua iko hivi, acha nikuelezee hapa. Utaenda upate kuna Jews na kuna Gentiles, lakini wote wanaisha place same, si ndio?
Hata dada karibia karibia karibia.
Angalia, unaona iko hivi.
Na ndio nataka nijue hivi. Hivi kama kanisa zitakuwa tofauti na Yesu ni mmoja, huyu Yesu yeye aliingia gani yeye? Yeye mwenyewe alienda kuabudu gani?
Hapo sasa shida mahali inakujia ni hapo ndipo religion sasa inakujanga.
Aliingia gani yeye?
Religion hapo ndipo inakujanga.
Kabla ikuje yeye aliingia kanisa gani?
Jesus was not a religionist.
Oh, so hakuenda kanisani.
Alienda mahali alipata watu walikuwa wanaabudu. That is the synagogue and in the temple.
Na wewe itakuwaje uende kanisani wakati Yesu hakuenda kanisani? Na Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na huyo Yesu hajaenda kanisani, lakini wewe umeenda kanisani. Uone unampinga?
Seti nampinga, lakini unajua kanisa ni mahali mnaenda kuabudu.
Nani aliwaonyesha pale? Si Yesu ndio mwalimu ndio angefaa kuwaonyesha?
Hapo sasa ndipo iwe ina differ kiasi.
Oh, kumbe hata wewe unaona ina differ because haiwezekani mwalimu hakuachia njia, nyinyi mkajitengenezea njia.
Lakini iko hivi. Lakini iko hivi.
Because sisi kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kwa msikiti wa Maka huko mpaka leo, na alikuwa akienda kwa msikiti wa Madina 17:1 Qur'an. Angalia.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Mtume alikuwa, so sisi Waislamu hatuwezi jijengea mambo ingine, tunafuata mtume namna alivyokuwa akienda. Sasa nyinyi, wewe unaniambia Yesu hakuenda kanisani, lakini nyinyi mlikaa mkatengeneza kanisa tofauti tofauti. Huyu Katoliki hawezi enda kwa SDA, SDA hawezi kwenda. Hii fikra mlipata ya kutengeneza hii tofauti, mlitoa wapi na kiongozi gani aliwaongoza?
Iko hivi.
Sikiza 17:1 Qur'an. Haraka haraka niende.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Muislamu elewa huyu, alafu dada karibia.
Inasema ni hivi. Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa
Kabisa.
Baitul Muqaddas Palestine.
Unaona, huyu ni Muhammad alikuwa anaabudu kwa msikiti wa Maka, na kuna wakati ameenda kwa msikiti wa Jerusalem ambao unaitwa Masjid Al-Aqsa, alafu alikufia katika area ya Madina, alikuwa akienda kwa msikiti wa Madina na unaitwa msikiti wa Mtume. Na huu msikiti wa Jerusalem ndio Yesu alikuwa akienda kwa mji wa Uislamu na historia yote ya Uislamu. Lakini nyinyi, wewe kama ni Mkatoliki, Katoliki headquarter iko Italy. Hiyo yako headquarter sijui iko wapi. So hamna headquarter mahali Yesu alikuwa. How comes na mnafuata huyu Yesu? Dada usiende mbali, nataka ukuje hapa twende nne.
Okay, ukisoma the book of Revelation. The book of Revelation, ukisoma hiyo the Revelation of John, utapata kuna the seven spirits and the seven angels. Si ni kweli?
Oh, nisha kuelewa.
Hapa ndipo unapata kuna the church of kuna the church hizo
Goja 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 kidogo, goja kidogo. Dakika mbili tu, dakika mbili tu tunako nini? Karibia hapa dada. Karibia hapa. Karibia hapa, usiwe na wasiwasi, karibia hapa. Na usiende mbali wewe, kwa sababu wewe naona kwanza unampinga Yesu. Na unaweza kuwa antichrist wewe.
zizi simpingi Yesu.
Na hapo ndio nataka nikushikie vizuri, kwa sababu kama Yesu hajaanzisha kanisa na wewe unaenda kanisani utaniambia.
Okay, na basi itakuwaje?
Ngoja, Orthodox tutakuja kwa hiyo, tutakuja kabisa, nakuja huko, usiwe na wasiwasi.
Tutapata hiyo the church. Hebu soma hiyo Revelation.
Wanakuita nani dada?
Naitwa Justin. Justin Nanjala.
Justin Nanjala.
Nanjala.
Oh, Wanjala.
Nanjala.
Nanjala. Muislamu Kristo.
Mkristo, nimebatizwa jeshi la wokovu.
Jeshi la Wokovu.
Jeshi la wokovu.
Tulia sasa. Hapa kwanza ndio tunapata sasa elimu. Kule kwa jeshi la wokovu, kuna mtu aliniambia hakuna pasta, kuna watu wanaitwa captain, kuna major, kuna OCS, kuna right reverend. Ngojeni kwanza tupate hii raha bana. Ni kweli ama sio kweli?
Wako.
Wako kumbe ni meja.
Wako. Sio ati hakuna.
Lieutenant.
Yaani ilifuata hilo jina kwanza, jeshi la wokovu.
Lakini bado ukienda katika Biblia, hata Muislamu alikuwa, Baptist ilikuwa, na ukakuja paka Recho Maria alikuwa, paka jeshi ilikuwa, paka PAG.
Na Yesu alikuwa hii jeshi la wokovu?
Sasa Yesu hakukuwa jeshi la wokovu, lakini ni kanisa ilikuwa.
Ya jeshi la wokovu.
Ilikuwa yote paka Baptist.
Hii jeshi la wokovu unajua imeanzishwa wapi? Kwa sababu hii imeanzishwa katika Second World War na wanajeshi wawili. Na ndio unaonanga mnavaa kijeshi tena mnapiga ile mpaka ile zinaitwangwa kama kijeshi. Na ndio unaona kuna captain, major, hakuna mambo ya pasta kule. Yaani unaona tukiongea tunajua mengi. Lete swali yako, tusiende huko kwa jeshi la wokovu, lete swali yako.
Kuwaeleza Waislamu, kuna kitu mnasema ukikuwa kwa hii dini hauwezi toka uende dini nyingine. Kuna uwezekano waende. Kama sisi watoto wa kike, hata ukiwa Muislamu unioe, itabidi nitoke kwa dini yangu niende kwa yako. Na kama simetaka msichana kwa Uislamu, itabidi uache na hiyo dini uende kwa dini yetu. Sababu kenye kitanitoa kwa hiyo dini, hiyo ni ya wazazi yangu, lakini bado nitakuja kuombwa wakati wa kuoleka kutoka kwa hiyo dini nikienda kwa boma nyingi. Wakati naenda ndakubali kuishi kwa hiyo dini ya huko, nitakuwa nimehama hivyo.
Asante. Kwanza dada, katika Uislamu hakuna mambo mtu kuhama kwa sababu anataka kuoa ama kuolewa. Ni haramu.
Haramu.
Kwa sababu wewe inaonekana sio muumini, haujaamini Mungu, hauamini kwa sababu ya kuoa ama kwa sababu ya kuolewa. Na nipata vizuri. Wewe unaamini Mungu kwa sababu ya Mungu umejua haki mahali ilipo.
Naomba niulize.
So tulia na kujibu hiyo. So Muislamu akiolewa na mtu asiyekuwa Muislamu ati akatoka kwa dini, ni kumaanisha hata akiwa katika Uislamu hakuwa anajua Uislamu ni nini. So lazima kwanza usome ile dini, ujue hauko kwa ile dini kwa sababu umezaliwa pale. Unaona? So nyinyi mnajipata kwa Ukristo mnabaki pale kwa sababu umezaliwa pale. Lakini unafaa uwe mtu dini fulani kwa sababu ya your own choice, sio kwa sababu ya Bwana, kwa sababu Bwana leo atakuoa.
Kwa mfano mimi nitakuoa leo, ukuwe Muislamu. Kesho tukosane, kwa sababu watu wanakosana na wanafanya divorce, ni kitu iko, nikakuacha. Nikikuacha utarudi tena kwa Ukristo. So itakuwa huna msimamo. Kuna ataenda tena kwa mwingine labda Mkristo, ama aende kwa Freemason.
Naomba niulize swali moja.
Tena akiolewa kwa Freemason, tena aende kwa Freemason. Sasa hiyo ni makosa hiyo.
Kuna kitu naomba niulize. Waislamu nafanya harusi?
Waislamu tunafanya harusi tena sana. Lakini harusi yetu sio usiku. Sasa unaona sio usiku. Harusi inaweza fanywa hata asubuhi, inaweza fanywa saa 7, inaweza fanywa wakati wote. Lakini harusi yetu sio kama yenu ati unaleta wanaume na wanawake pamoja wakadansi ama nini, hakuna hiyo. Ni msichana, mwanaume anaenda anaomba msichana kwa baba ya msichana. Baba ya msichana anapeana. Baba ya msichana ndio wali ya msichana, anakuja kwa shekhe. Kwanza kijana wamekubaliana na msichana, na baba anawaita wote wawili. Anawaambia mmekubaliana, wewe umekubali kuolewa na huyu kabisa, mmeelewana haya. Mahali mmeelewana ngapi? Kwa sababu msichana ndiye anaitisha mahali yake, sio baba anamuitishia, kwa sababu msichana ndio anaolewa, ndio ataenda kama ni kufanya kazi, yeye ndio anafanya kila kitu, yeye ndio anaenda kule. So yeye ndiye anaitisha mahali, anaulizwa umeridhika? Ndio hivyo. Baba naye anasema nimekubali kupeana msichana wangu kwa huyu kijana. Sasa baba wanaenda pale kwa shekhe. Unanipata? Baba na huyu kijana anayeoa. So kijana anaambiwa nimekuozesha binti fulani bin fulani. Anakubali. Harusi inaisha. Sisi hatuna mambo mingi, sijui muende mkakisi mbele ya watu, sijui nini. Hiyo mambo endeni mkafanyie huko kwa secret yenu kwa nyumba. Wewe unaenda kukisiana huko mbele ya watu ya nini? Endeni huko kwa nyumba mkamalize hiyo mambo ingine. So tunamaliza harusi yetu. Tulia kwanza. Harusi yetu tena inafanyiwa kwa dhamana ndogo. Kama watu hawana pesa ni kitu kidogo.
Nimeshakuelewa.
Okay.
Sababu gani? Hiyo ni kuomba, si harusi. Mtu kama mimi ukiona nitoe hii pete nitupe, labda bwanangu ameenda kwa mchanga, lakini siwezi toa nitupe, ama yangu atupe. Ama bwanangu akienda nje kabisa, hiyo pete yake hata akitoa atupe, anaweza tupa ni sawa, lakini mimi naweza ilinda mpaka siku atakufanya nini? Sababu
Kwanza hakuna mahali unaambiwa uvae pete. Hii ni uzungu.
ameshalipa,
Hii ni uzungu. Kuvaa pete, msicheke. Unajua mimi nawaambia ukweli because goja dada kidogo.
tutavumiliana. Lakini vitu ya kuombana, hivi vitu ya kuombana, atikifika jioni baada hata huyu amelipa, lakini bado msichana ako pale pale pale. Hiyo ni picha mbaya kwa wazazi. Tunza maua yako yenye ulipewa.
Goja dada. Hii mambo ya hii chuma hizi mnavaa kwa mikono, hii ni za wazungu. Hii tumeletewa na wazungu. Wazazi wetu kabla wazungu wajakuja walikuwa wakioana na hawakuwa wanavaa hizi chuma. Hii ni vitu imeletwa, hizi mapete zimeletwa na wazungu. Hii imeletwa wakati tumenapata uhuru juzi juzi. Hii ni uzungu na kwa Biblia hakuna mambo ya kuvaa hizi nini? Hakuna pete, hakuna. Hiyo kwanza ni utumwa unajiweka. Ati unabeba mipete hivi kwa barabara. Hiyo hamna. Kwa sababu pete haioi na sijui mnatoa wapi. Alafu dada ngoja
Kama unalipiwa mahari mpaka mbele ya kanisa, umeakiri yenyewe ulimchagua mbele ya kanisa.
hebu goja kidogo, hebu goja kidogo. Hebu niambie hivi. Kwa mfano wewe unataka kuolewa, unafanya nini ndio uolewe? Mnafuata utaratibu gani katika Ukristo?
Kama ni kuoleka,
Wewe mwenyewe unataka kuolewa. Kwa mfano mimi nataka kukuoa.
kuna mwanaume amenipenda.
Kwa mfano mimi nimekupenda, nataka kukuoa. Kwa mfano, sasa nimekuambia mimi nataka kukuoa. Tunaanza step gani?
Sasa kama unataka kunioa, kama tumeelewana, nafaa nichuchulishe kwa wazazi yangu, nichulishe kwa wazazi yako. Next after hapo wakuja waitishe mali, after mali harusi ifanywe, kama ni mbuzi ichinjwe, hiyo ni damu ya kutuunganisha.
Wazazi ndio wanaitisha mahali?
Nani? Sasa ni wazazi wangu wanaitisha mahali.
Kwani wazazi ndio wanaolewa ama ni wewe?
Wazazi ndio wanaitisha mahali.
Sasa kwani ngoja kwanza, mtakuja hapa. Hiyo itakuwa ni business. Kwa sababu hiyo itakuwa ni business, ni kuuza msichana. Because kama mimi ndio mzazi wako naitisha mahali juu yako, ni sawasawa nauza kitu. Because kwa nini niitishe mahali juu yako wakati wewe ndio unaolewa? Wewe ndio uko na jukumu ya kuitisha mahali kwa sababu wewe ndio unaolewa. Na je, Biblia kuna mahali inasema mzazi aitishe mahali?
Wamesema ukweli.
Biblia kuna mahali inasema mzazi aitishe mahali?
Tulia, hata wacha Biblia. Kikwetu msichana hawezi jiitishia mali.
Kikwao eh? So si kwa kikwao.
Msichana hawezi jiitishia mali. Ndugu yako ndiye anafaa kuja aitishe mali.
Oh, hiyo ni ya kimila sasa. Sasa wewe umetuingiza kwa mila. Nilikuwa nadhani ni Biblia. Ningepata Biblia uitishe mahali ingekuwa nzuri sana.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haya sawa.
Mwalimu,
Alafu kuna kitu moja dada, nilikuwa naomba.
una waste time na huyu Na unataka kuulizwa maswali yenye ulikuja.
Ngoja. Ngoja. Aya sawa.
Siku time alikuwa anauliza swali.
Alikuwa anauliza sawa swali, usimdharau,
Alikuwa anauliza swali
Swali hapo.
usimdharau.
usimdharau dada yetu.
Unajua mmeenda vitu zingine na tulikuwa
Kwanza hii ya harusi ni nzuri kwa sababu kwanza
Lakini
haikuwa kwa Biblia.
Ameuliza swali mzuri sana.
haiko kwa Biblia, amekataa, haiko.
harusi kama ulipenda mtu mmoja, hata mkisoma Biblia, hata mwakiria, hata keki mnakata, huyo ni wako ulichagua.
Kuna mahali Biblia inasema watu wakifanya harusi waweke keki.
Na hii hawezi tupa, hii hawezi tupa.
Hii wa mambo ya kizungu hii. Kuja nayo ulize swali. Unajua nauliza, hakuna mahali Biblia inasema mkate keki. Wacheni kujiwekea, weketeni kujiwekea mizigo mingi. Karibu. Ngoja kwanza tusikie huyu. Huyu ana swali na kuna kijana mwingine ako na swali hapa. Tuanze na huyu Ama Wacha nianze na huyu nakuja kwako.
Tumaliza na mimi.
Hii mambo ya keki kwanza hakuna kwa Biblia, watu wakate. Mnawekeanga watu mizigo mizito. Keki, sijui ulete chuma ya mdomo, sijui ulete kinguo kinavuruta hivi. Hakuna hizi vitu. Wacheni kujiwekea uzito. Wewe enda mkikubaliana, enda muombe kwa wazazi, malizeni. Kuna kijana anasema ni pesa yake, lakini hajui tunachangishwa huku kwa kijiji na wapi ili mtu afanye harusi, manake mmeweka bei ghali. Lakini tuache hiyo. Lete swali. Wanakuita nani?
Machoka,
Machoka. Kuna mmoja alikuwa mtangazaji. Hiyo jina ina Fred Obachi. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Injika swali yako.
Swali langu ni hii.
Naam.
Kwa Ukristo sisi unajua hatunanga umoja. Sisi Wakristo tunafurutana. Tuseme nimepata shida, itabidi tumefurutana kidogo kidogo, si ndio? Kwa Uislamu naonaga mnashikana sana. Mmoja akipata shida mnaungana, mnasaidiana, si ndio? Sisi swali yangu ni kwa Waislamu, mbona bibi anakuanga juu, wewe mzee unakuwa chini kwa Uislamu?
Asante. Kwanza swali yako ya kwanza umeuliza kwa nini bibi anakuwa juu ya mwanaume. Kwanza hiyo sio kweli. Qur'ani 4:24 kama sijakosea baba.
34.
34. Haiwezekani mwanamke awe juu ya mwanaume, haiwezekani. Sikiza. Sikiza vizuri alafu nikujibu hiyo kwa nini tunasaidiana. Angalia hapa. Sikiza inasemaje?
Inasema hivi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ni sura ya 4 Quran, katika mpangilio wa Qurani aya 34. Inasema hivi, wanaume wawe ni walinzi wa wanawake.
Wanaume wawe Unasikia, wanaume ndio wako juu kwa sababu ndio walinzi wa wanawake.
Malizia.
Mwanamke ako chini, wewe ndio umempa mahali, sio yeye amekupa mahali, wewe ndio umempa mahali, lakini sio mdhalilishe. Malizia.
Inaendelea nikimalizia ikisema, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Unaona, sio sisi tumeweka hiyo mpangilio, ni Mungu ameweka wanaume wawe ndio walinzi wa wanawake. So katika Uislamu hakuna mahali inasema wanawake ndio wawe juu ya wanaume. Mwanaume ndio kiongozi, na nipata vizuri eh? Ndio kiongozi na ni mwanaume ndio anapeleka mahali kwa sababu ndio anaoa, lakini sio mdhalilishe yule mwanamke, hapana. We labda umeona wanawake wa Kiislamu wanawekwa vizuri ukadhani wako juu ya wanaume. Sio hivyo, ni kwa sababu wanawekwa vizuri. Pili, nitakuja hapo kwa Hassan ya Biblia. Pili, ukasema Waislamu unaona Wakristo hawana umoja. Sio mimi nimesema, ni huyu kaka eh? Ili Wakristo msije mkaniuliza uliza huko nje. Wakristo hawana umoja, lakini Waislamu wanasaidiana. Waislamu ni kweli wanasaidiana, lakini wanasaidiana kwa sababu dini yao ndio imeamrisha. Kwa sababu Waislamu ni nani kwanza? Qur'ani 42:10 kama sijakosea baba.
42:10 Qurani.
Kika Waislamu wote ni ndugu.
42 42 10 42:10.
Angalia haraka haraka baba, isije kanitoka.
Ndio hivyo, naenda huko, naenda huko.
Kinitoka ndio hivyo.
Ni kwa mtume, sio hiyo. 11 11
Andiko hii inatoka siku mingi.
41.
48:29 kwanza, alafu nitarudi hiyo.
Okay.
Niko 10:13 ndaipata tu. Saa hii tu itakuja.
48
48:29 Qur'an. Waislamu wanahurumia, wanasaidiana kwa sababu wanaambiwa hivi. Sikiza habari. Haraka haraka baba.
48
29 Qur'an. Aya nyingi tu.
48 29. Nasema hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na wao walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Unasikia Waislamu wanahurumiana wao kwa wao. Ukiona Muislamu ana shida, kwa sababu Muislamu ni ndugu ya ule Muislamu mwingine. Sisi hatunanga ukabila katika Uislamu, ati huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Kisii. Hapana. Maadamu wewe umetamka kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wewe unakuwa ndugu yetu katika Uislamu. Na ukipata shida ni kama society nzima imepata shida. So Muislamu akipata shida wanahurumiana wao kwa wao. Venye unahurumia ndugu yako ya damu, unafaa uhurumie Muislamu ndugu yako zaidi ya hiyo. Na nipata vizuri? Ndio unaona Muislamu akipata shida ni kama Waislamu wote wamepata shida, wanasaidiana. Kwa sababu tusiposaidiana tutasaidiana wapi kwingine? Tutasaidiana hapa duniani. Naweza kukupatia hii ukajisaidia ukalipa bili ya hospitali, na niko nayo na kusaidia unalipa bili ya hospitali. Naona Muislamu amefungiwa nyumba, siwezi furahia akilala nje na watoto wake, na mimi niko na 20,000 hapa kwa mfuko, natoa 10,000 nampatia, nalipa nyumba, analala vizuri, anamuomba Mungu, mimi napata fadhila za Allah. Mungu ananirehemu, ananiongezea.
Niongezea baraka.
Na hii mkono ya kushoto mbona mnachukia?
Hatujachukia mkono ya kushoto.
Wacha
Hii mkono ya kushoto
sikia swali yangu kwanza. Unajua kama nakupakulia chakula siwezi kupakulia na hii mkono ya kushoto, kwa nini? Nyinyi ndio mnakataa eh.
ndio swali yako. Sio sisi tunakataa. Unajua mkono ya kushoto tunaipenda sana kwa sababu ni maumbile ya Mungu.
Aha.
Napata vizuri. Lakini hii mkono ya kushoto ina kazi nyingi. Hii mkono ya kushoto ndio unachokonoa huku kama ni kwa mapua hivi unachokonoa hivi, ukitoa makamasi tunatoa na mkono ya kushoto uko na nini, unanipata vizuri. Hii mkono ya kulia nao unasalimia watu nayo. Hii mkono ya kulia ndio unakulia chakula nayo.
So nikienda
Unanipata vizuri. Huwezi kula chakula na mkono ya kushoto hivi ati unakula hivi. Hapana,
Mimi vile niko kushoto hivi
ngoja kwanza,
kama
ni mkono mbaya.
ngoja kwanza. Hujanijibu vizuri.
lete.
Ukienda kwa choo, wewe Muislamu unaosha na mkono gani?
Na ndio wanaosha na mkono ya kushoto ndio Haujachukia kushoto, utachukiaje na ni kiumbe ya Mungu?
Ndio maana mnachukia kushoto tuseme.
Sasa kama sina mkono ya kushoto nitaoshaje? Hii mkono ya kushoto iko na kazi nyingi, ndio nikakwambia iko na kazi yake.
Sababu nimekuambia hivyo, hiyo sikuuliza hiyo swali.
Kwa mfano wewe, umekuja kwangu, unanisalimia hivi, uone na kusalimia na kushoto, utafurahi ama utaona mtu anakulenga?
Mimi si unanilenga tu.
So kwa nini na ni mkono kama ile ingine?
Unajua sababu nakwambia hivi, mimi niko kushoto. So ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Na ukisalimia watu unasalimianga na kushoto. Ngoja kwanza ndio nataka nijue unasalimia watu na kushoto.
So kusafu kama kizamu, kama nilikuwa nafanya kwa hoteli, nilikuwa na safu hoteli ya Oria, si ndio? So nikisafu Oria na hii mkono ya kushoto hawezi kunywa chai. Ananiambia hii mkono ni mbaya.
Sio mkono mbaya, ni yeye hakukueleza. Kutumia na kueleza mkono sio mbaya, na ndio nimekueleza hivi.
So ndio nataka unieleze.
Hata wewe ukienda kusalimia mtu huwezi msalimia na mkono ya kushoto because mtu ndio naenda kuja tu, mtu anaona ni kama unamdunisha na nini, unaona?
Sasa hii chai kuweka ni kusalimia.
So mkono ya kulia hata ukibariki inabarikiwa na mkono ya kulia. Unanipata vizuri? Hata kwa mila. Mila ziko hata nyingi, hata mila za Kikuyu. Kwanza kwa Kikuyu ukienda goja kabisa, ukienda kwa Wakikuyu, mila ya Wakikuyu, nakwambia hata wale sio Waislamu, ukienda kwao uchukue mtoto mdogo na mkono ya kushoto, wewe wanakuondoa, wanakuambia enda bana, unaleta madharau, kwa sababu wanasemanga mtoto hashikangwi na mkono ya kushoto, mtoto anashikangwa na mkono ya kulia, kwa sababu ndio baraka ziko, the right hand. Na ndio unasikia hata Yesu hayuko mkono wa kushoto, ako mkono wa kulia. Kumbe hata wewe unajua kwa nini asikae wa kushoto, ako wa kulia. Kwa sababu mkono ya kulia ina maana yake, ina baraka. Angekaa ya kushoto. Na ni bara. So mkono ya kushoto inakuwa ni kama madharau uko nayo, lakini ni kiumbe Mungu amekuumba nayo, lakini unafaa kama ni kupakua na kukula ukule na mkono ya right.
Kukula ni ya light, lakini sasa mahali shida imetokea.
Hata kusafu mtu safu na ya right, lakini wale ungewaeleza mimi niko mkono ya left, lakini tajaribu nitumie ya right.
Sasa uko left. Hakuna kujaribu.
Hata
Wangekuelewa. Huwezi shindwa.
Wewe, ai, unajua kuna mkono umezoea, si ndio?
Unajua mwenye ako kushoto ni
Sasa ukiniambia nibadilishe hii sitakuwa shida.
Labda kama hii imekatwa utatumia ya kushoto. Kuna dharura.
Ai, hapo hiyo mkono hiyo bado tunachunguza, iko shida hapo.
Unaona yani chunguza, hakuna shida. Hizi ni viumbe wa Mungu, lakini huwa tunaziheshimu. Ako wapi huyo kaka? Karibu sasa. Maswali yako ulize hapa kabisa. Tunatakanga hapa hapa ulete maswali yote tumalizane nayo. Kama huyo kaka tumemaliza. Anaangalia saizi yako kwa sababu naona utasilimu hivi karibuni. Kanzu yako kwanza kama unafanya kwa Islam, karibia hapa, usiende mbali. Na kama kuna mwingine hata wanakuita nani?
Morris.
Morris, Mkristo Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Dhehebu gani?
Catholic.
Katoliki. Zamani nilikuwa huko Katoliki. Kuna sala ya Mariamu. Hebu nisomee sala ya Mariamu.
Si ati niko na
We sio Katoliki bana. Unajua watu hapa wanakuja wanadanganyana ni wa kanisa fulani dhehebu fulani, na kumbe sio wa huko. Katoliki hata ukiwa mtoto mdogo, sisi tukiwa watoto wadogo, mimi nimesomea kabisa kabisa, tusidanganyane kwa sababu mimi nimesomea, nimesomea Roman Catholic, wazazi wangu ni wa huko, mimi nimelelewa huko nikawa altar boy, na tukienda Sunday school ya Roman Catholic, kitu ya kwanza unafunzwa kwanza ni sala ya Mariamu.
Lazima ujue hiyo sala. Lazima.
Salamu Mariamu, uliyejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mariamu mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Sasa nikajiuliza, hivi Mungu ana mama? Nikaangalia nikaona hapana, anatupa mbao, lakini tusiende huko, lete swali yako. Kwani unahepa huko? Mbona unahepa huko? Nataka ukaribia, wala hata sikuulizi swali lingine, sikuulizi hata swali, nataka sasa wewe uulize.
Mi siepi.
Utauliza, lakini sio hiyo ya mama wa Mungu, hiyo ni ya Katoliki. Wacha kwanza ibaki.
Mbona kuuliza kanisa ni nini?
Kanisa unataka kujua ni nini? Kanisa mimi najua ni jengo, ile inajengwa pale inawekwa, lakini kanisa inatoka na neno la eklesia. Tulikuwa tunaambiwa eklesia sijui. Tunaambiwa kanisa ni mkusanyiko wa watu. Yaani watu wakati wanakusanyika kama hapa vile tumekusanyika hivi, Wagiriki wakituona watasema pale nimeacha kanisa because wameona watu wamekusanyika. Ya, na kuna kanisa jengo pia. Because inaandikwa church na wakati hakuna watu na imejengwa hivyo inaandikwa church. Pia kuna kanisa jengo. Najua afadhali kufafanua vitu.
Hiyo imeandikwa kwa Biblia.
So imeandikwa, yeah.
Hiyo ya jengo. Hiyo ya jengo imeandikwa.
Wapi? Wapi?
16:23. Haraka haraka. Kitabu cha Mathayo. Hii ya jengo imeandikwa. 16:23. Haraka haraka baba, tuende kwa swali lingine.
Wacha nini asome.
Kwa soma haraka haraka baba.
16.
16 Mathayo
Ndio hiyo, niko huko. Niko huko saa hii. 16 ishi ngapi?
26 18.
16 18.
Na wewe ndiwe Petro na juu yako
Inasema hivi 18 18 18 18. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikufunuliwa, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndio Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nasikia nitalijenga.
Mwamba.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Acha na kumdanganya.
Mwamba, kwani unaenda?
Simchanganya hapo.
Siendi.
Mwamba ni nini? Mwamba ni nini?
Si mwambe sasa wewe ndio nini?
Mwamba ni mawe. Na ndio Petro akaitwa jiwe. Na ndio akasema nitalijenga. Kujenga ni jengo.
Kwa hivyo mi naenda kanisa pale, tuseme mosque. Venye unaendanga pale mosque. Sasa ni kanisa, ni jengo sawa.
Ile ni jengo.
Hiyo ni jengo ya msikiti.
So nafaa kuamini hiyo ni jengo, ndio sasa ndio Mungu wangu.
Hauamini hiyo jengo ndio Mungu. Ukienda kwa hiyo jengo unamuomba Mungu. Hapa hapa namuomba Mungu. Ndio unaona Waislamu ardhi yote tumefanyiwa ni takatifu. Sehemu yoyote sala ikifika unaswali pale. Lakini kuna ile jengo imejengwa ili watu wakutanie pale, waende kumwabudu Mungu, sio kuabudu jengo. Jengo utaabudu namna gani? Sisi ndio tumetengeneza na misumari na mawe na mbao.
Sasa vile unaniambia jengo, sasa hapo ndio ninapotea.
Kwani kanisa mnaenda kuabudu kanisa ama mnaenda kuabudu Mungu?
Mungu.
Si Mungu.
Hauendi kuabudu kanisa.
So kanisa ni mimi na wewe.
Kanisa nimekuambia iko na maana mbili. Wagiriki wanaita mkusanyiko ni kanisa. Na nielewa vizuri eh? Lakini wewe mahali unapoenda kwanza ni Katoliki, si ndio? Ni kweli? Hapo Katoliki kuna sanamu.
Hakuna sanamu.
Iko bwana.
Sasa si unaona?
Unakataa.
Si unaona anasema ati hakuna sanamu Katoliki na hawa Wakristo ananiambia iko. Unajua tusidanganyanane.
Hiyo Yesu amesulubishwa hapo.
Katoliki kuna sanamu kwanza, sio ya Yesu peke yake.
Hiyo ya kuwekwa
Tulia nikueleze, sio hiyo yake peke. Huyu ni mjanja, amejua mahali tunataka kwenda. Alafu unakaribia unakaa vizuri. Sikiza, huyu ni mjanja, amejua mahali tunataka kwenda. Aliposikia kuna sanamu anakata. Kwanza Katoliki lazima kuwe na sanamu pale mbele ya mtu amewekwa hivi pale mbele, na ukija lazima upige goti hivi la kulia la kuheshimu ile sanamu iko pale mbele. Alafu kuna sanamu ya Mariamu, tulikuwa tukienda kuabudu pale, kumwambia Maria mtakatifu. Tena imetengenezewa na mawe zake vizuri, alafu imewekwa mtu amechongwa vizuri vizuri, amewekwa pale, mwanamke amewekwa pale. So wewe usione kama tunahubiri hatujaipitia huko. Hiyo ni sanamu.
Tuabudu hiyo sanamu.
Wala sijasema unaabudu, lakini Mungu anasemaje 21 Kutoka?
Usiinamie.
Sio usinamie, sikiza Mungu anasemaje.
Najua.
Sio usinamie, wewe hujajua 21 Kutoka haraka haraka baba. Huyu anapotea sanamu. Sanamu ni makosa kuweka nyumba ya ibada. Sikiza habari.
Inasema 24 Kutoka 1 inasema Mungu akanena na Musa haya maneno:
21. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako.
mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu za kuchonga.
Sikiza, Mungu hajasema kuabudu, anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Na nyinyi Katoliki mmefanyaje?
Hakuna.
machonga.
Sasa angalia, anakataa maandiko mchana.
Ndio maandiko.
Sio mimi niliandika, hii ni Biblia. Inasema usichonge na nyinyi msachonga.
Hakuna, si hatujachonga.
Ile kwani haijachongwa ile? Imejileta tu kutoka mbinguni. Huyu kaka kuja ulize swali. Uliza swali. Kwa sababu huyu anatujoke sasa. Wanakuita nani?
Mi naitwa Nicholas Owino.
Owino, asante. Mimi naitwa Salim Muislamu. Owino.
Mimi swali yangu ni kwamba naonaga Waislamu kuna jambo mnafanyaga na karibu ilingani na Wakatoliki kama ile ya Rosari inamaanishanga nini?
Oh.
Tasbih.
Juu naonaga pia mnatumia hiyo Rosari
Oh, tasbih.
na Wakatoliki pia wanatumia
Tasbih hii.
hiyo.
Blete. Hii sio rosary kwa sababu hii ukiangalia haina msalaba wala haina chochote hii. Na nipata na hii tulia, leo namfunza hii. Hii ngoja. Hii hakuna mchongo yote, hii ni utepe. Hii zinaitwa utepe, si ndio? Hii kwa Kiswahili inaitwa utepe. Si unazijua hizi? Inaitwa utepe. 21 teremka chini.
Alright.
Nikuonyeshe hapa. Hapa hapa kwa pia hii ni utepe, hii sio ile ya Katoliki ya nini, hapana. Sikiza vizuri. Alafu hii katika Uislamu inatumika na wazee, ni kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu wazee huwa wanasahau, wanawekewa hii, lakini hakuna ulazima katika Uislamu. Waislamu ni mzee bana, ule sio kijana. Waislamu wanatumia goja niwafunze. Waislamu wanatumia vigaja vya mikono katika kuhesabia hizi. Hizi ndo wanatumia vigaja vya mikono. Unanipata? Kwa sababu kijana atajua amehesabu 10, anarudia na hesabu ingine 10 mpaka ifike 99 alafu ajazie 100. Unanipata vizuri eh? Kijana atakumbuka. Lakini wazee akihesabu hivi na kidole akifika 20 anasahau. Sasa akisahau akawekewa hii. Unanipata? Lakini haina ulazima katika Uislamu. Sikiza 20 kuteremka baba. Maana
Inasema hivi ndio Kutoka.
Sababu gani? Unawaambia wewe unajua toka.
Kutoka hiyo
6:4.
6:4.
6:4 kutoka haraka haraka baba.
Kutoka 6:4.
6:4 ama Kumbukumbu 6:4. Niangalie kutoka 6:4.
Ni kuanzia 4, kuanzia 4.
Sikiza Israel.
Ndio hiyo.
Haraka haraka. Malizia.
6:4 inasema hivi: Kisha Mungu akasema, kisha Musa akanena na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Uangalie vizuri.
Nami 6:4 niende 4.
6:4. Kumbukumbu.
Haya sawa, Kumbukumbu la Torati. Torati tunabadilisha, ndio hii hapa nimeshafika.
Haraka sana. Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati 6:4. Sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya Ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe utawafundisha watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo na katika nyumba yako na utembeapo njiani
Na ndio unaona Muislamu akitembea subhanallah, la ilaha illallah, anataja kwa maneno
na ulalapo na uondokapo, yafunge
na ulalapo na uondokapo. Sikiza, yafunge,
yawe dalili juu ya mkono wako, juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe.
teremka, Yatakuwa kama utepe. Ndio unaambiwa wafunge katika mkono wako, sio katika shingo yako. Na ndio unaona hii ni ya mkono, anaweka kwa mkono wake, sio katika shingo. Hiyo ya Katoliki ni ya shingo, hii ni ya mkono, yawe kama utepe.
Na tumesoma hiyo, tukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati hiyo 6 mstari wa 6 inasema na maneno haya, maneno ndiyo ifungwe. Na imesema maneno ndiyo ifungwe ama nini ifungwe?
Ni maneno yafungwe kama iwe kama utepe. Maanake unajua hayo maneno subhanallah, subhanallah, unaenda ukiyataja.
Kusema Mungu ni moja, Mungu ni moja, Mungu ni moja.
Sisi na Wakatoliki wapi na wapi? Wakatoliki wanatumia Biblia, sisi tunatumia Qur'ani. Wakatoliki wao ni wanasema Yesu alikufa, nyinyi ndio mnasema Yesu alikufa. Wakatoliki wanasherehekea Krismasi, usai tuona tukisherehekea Krismasi. Unajua haya ni mafundisho ya watu wengine nimewaona, sijui wanajiita SDA, wanasema ati Waislamu ni kama Wakatoliki. Hakuna kitu tunaambatana na Wakatoliki. Mkatoliki akifa mnazika na sanduku. Sisi mtu akifa tunazika na sanda, haraka haraka tunakimbiza. Ukatoliki kwanza ndio umezaa makanisa haya mengine yote, kama una habari yako. Makanisa yote yametokana na Katoliki, kwa sababu aliyewazaa katika Ukristo ni Paulo, na Paulo ni Mrumi Mkatoliki. Ama una doubt? Paulo ndio ameanzisha Ukristo, uko na doubt hiyo?
Ati Paulo ndiye ameanzisha.
4:15, 4:15, haraka haraka baba, tuende kwa nini nyingine.
Haya, Wakorintho wa kwanza
Wakorinto wa kwanza, Paulo ndio ameanzisha tena, na anasema mimi ndio baba yenu. Ukisikia mtu amekwambia mimi ndio baba yako, maana yake yeye ndio kakuzaa, hauna baba mwingine. Sasa utakuwaje na baba wawili? Yeye anakuambia ndio baba yako. 4:15, muonyeshe na macho.
inasema 4:10, naomba usome na wewe. Naomba tusome na wewe. 4:15 Wakorintho wa kwanza inasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamuna baba wengi,
Hamna. Sikiza, anawaambia hamna baba wengi. Kwa nini?
maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo kwa njia ya Injili.
Maana mimi kwa njia. Unasikia? Paulo anasema yeye ndio amewazaa kwa njia ya Injili. Hamna baba wengi, muna baba mmoja ambaye ni Paulo na ndiye amewazaa. So ndio unaona Warumi ndio walikuwa wanatawala dunia, kisha wakakuja na ujanja wakaweka ikawa ni dini, wakamtuma Paulo na Paulo akajaza alivyotaka. Hao wengine wamekuja kutoka. Ukija watu kama SDA wameanzishwa na mwanamke akiitwa Helen Gabriel G. White wakiwa na Mike Miller, na iko hapa Michigan, America. Yesu hajai kanyaga America. Ukija hii ingine sijui gani iko wapi. Wakatoliki ndio wako na historia.
Na hiyo tumesoma hiyo.
Ukija ndate
Hiyo tumesoma wa Korintho ni ujumbe kwenda kwa Wakorintho. Ndio Paulo anasema, anaongelelea Wakorintho kwamba amewazaa, yeye ndiye amewaletea hiyo ujumbe kamili. Mimi vile naifahamu ni hivyo. Juu hapa anaongelelea Wakorintho.
So hii Wakorinto haiwahusu wa Kristo.
Swali kitu yenye iko wewe ulisema ati yeye ndio alianza Ukristo.
Kwa sababu amesema mimi ndio nimewazaa katika Kristo kwa njia ya imani.
Katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Sasa
Sasa ili hii maneno kwa njia ya Injili. Ili hii maneno yake iwe ya uongo, kuna mahali popote kuna mtu mwingine asaisema amewazaa wa Kristo kwa njia ya Injili?
wenye walianzisha injili ni si Paulo peke yake, hata Petro pia alikuwa
Andiko moja Petro anasema nimewazaa katika Injili, andiko moja.
labda aliandika mingi na haikunakiliwa. Labda haikunakiliwa.
Oh, haikuandikwa.
Labda.
Oh, asante. Kama haikuandikwa haina shida. Uko na swali lingine?
Swali lingine, juu ya time, juu ya time.
Wacha tusikie swali ya kaka yetu hapa. Wacha karibia hapa. Na hii koti yako. Wewe. Hii inakaa kama ngozi ya chui.
Vitu za maana.
Nzuri sana kwa baridi. Wanakuita nani?
Benedict.
Benedict, asante sana. Hii nzuri sana, mnunue. Hii ni mali mzuri sana. Tena mtu anazungusha anakula jasho yake, ni mtu mzuri sana.
Mimi swali yangu nauliza hivi, nasikia mkisema Waislamu Yesu si Mungu.
Naam.
Lakini kuna mahali nasoma naona ni kama Mungu. Wakolosai wa pili, Wakolosai 2:2-2.
Wakolosai 2:2. Wa kwanza Wakolosai 2:2 msomee mzee wetu vizuri. Yeye anasema kwa nini tunasemanga Yesu si Mungu, lakini yeye akisoma anaona kama Yesu ni Mungu.
2:2 Inasema hivi ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote na kufahamu kwa hakika, wapate kuwa kabisa siri ya Mungu,
Kujua.
Kujua siri ya Mungu.
kujua siri ya Mungu.
Teremka.
Yaani
Teremka. Teremka kwanza
anamaanisha
Niendelee.
nataka
yaani nani nauliza?
Siri ya Mungu, yaani Kristo.
Siri ya Mungu yaani nani?
Kristo.
Nani ameitwa Mungu hapo?
Anasema kujua siri ya Mungu, yani Kristo.
Yaani Kristo. Yaani Kristo, yaani Mungu, yaani
Yani through Yesu utajua Mungu, lakini Yesu sio Mungu, lakini kupitia Yesu, kwa sababu Yesu ndio mwalimu anafunza kuhusu Mungu, ndio mtamjua Mungu, lakini sio kusema yeye ni Mungu. Yeye ndio siri, anawafunza kujua Mungu
mbona hapo nasikia wanasema hivi, ngoja kidogo. Kwa hiyo mpate kujua siri ya Mungu yaani Kristo.
kabisa, kwa sababu yeye ndio ameongea na mwalimu.
Kumaanisha Yesu ni Kristo. Yesu ni Mungu.
Yesu ni Kristo. Ijasema Yesu ni Mungu. Imesema hivi, ili mjue siri ya Mungu ambao ni Kristo, kwa sababu yeye ndio anawafunza kuhusu Mungu. Kwa mfano nataka nikuonyeshe. Kwa mfano 2:5 Timotheo. Hakuna shida, 2:5 Timotheo. Tusomee tu 2:5 Timotheo. Unajua huyu ameuliza swali sensitive sana. Yesu sio Mungu, ila yeye ni mwalimu. Ni kama vyenye watu wa Musa hawangejua Mungu bila kupitia kwa Musa, kwa sababu Musa ndiye anaongea na Mungu mlimani, anakuja anawaambia nimeambiwa na Mungu hivi na hivi, ili ayayayaya. Shikilia tu hivyo. Sasa Musa ndiye anaongea na Mungu, anawaambia Mungu amesema hivi na hivi. So bila Musa hawangejua Mungu watu wa Musa, kwa sababu Musa ndiye anaenda kucommunicate na Mungu. So through Musa ndio wanamjua Mungu. Kabla hujauliza 2:5 Timotheo wa pili, wa kwanza muonyeshe hapa, angalia, angalia.
Inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Unasikia, Mungu ni mmoja, lakini mediator kati ya Mungu na wanadamu ni Yesu, mwanadamu Kristo Yesu, kwa sababu yeye anapata ufunuo ndiye analetea watu. Kuna tofauti ya Yesu na Mungu, yeye anapata ufunuo.
Alafu kuna swali lingine nataka kuuliza.
Lete hiyo swali tusikie, itakuwa ya mwisho labda. Kesho wewe jitayarishe na maswali.
Tunafaa kuuliza, tunafaa kufuata Yesu Kristo vile alifundisha ama tunafaa kufuata mambo zingine? Kwa sababu tukisoma Petro wa kwanza 20 to 21 inasema kuna haja gani upigwe makofi kwa sababu ya makosa yako?
Inasemaje?
Afadhali udharauliwe na kuteswa, kwa sababu Yesu alituonyesha kielelezo. Sasa hii tunafuata nyayo zake. Tunafaa kufuata mtu mwingine ama ni Yesu Kristo?
Asante sana. Sisi tunafaa kufuata nani? Kwa sababu Yesu yeye, labda tumuulize hivi, wewe Yesu tunakufuata wewe ama wewe umetumwa kwa kina nani? Kwa sababu Mungu hadanganyi. Mungu anadanganya?
Alafu
Hadanganyi. 13:23, haraka haraka baba, tumalizie. Alafu wewe ukikuja kesho unaweza kuja mapema saa 11 hivi uwe umefika.
sawa.
Utauliza hiyo moja, lakini wewe sikia hii, unafaa ufuate nani? Ndio nataka nikuonyeshe.
13:23 inasema katika Matendo ya Mitume inasema hivi, naomba uangalie hapa.
Haraka haraka.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Wake mtu huyo Mungu. Ala, kumbe huyu Yesu ni ahadi ya Mungu, atamtuma kwa watu gani?
Israeli.
Waisraeli. Wewe ni Mwisraeli?
Mimi si Mwisraeli lakini
Asante. Tulia sasa. Nataka nimalize. Sisi ni watu wa mataifa ambao sio Waisraeli. Sasa watu wa mataifa sisi inafaa tufuate nani? 21:107 Qur'ani.
Ungekuwa usasoma 21:107 Qur'an.
Time imeenda sana mwalimu.
Naambiwa time imekimbia, lakini alafu mnakuja na maswali mwisho mwisho mazuri. 21:107 uone wewe Mkamba na sisi wa Kikuyu na Wajaluo na Wakisii kwa ile vuya tunafaa tufuate nani? Sikiza vizuri wewe Mkisii, sikiza tunafuata nani? 21:107 Hassan.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo mwalimu.
Haraka haraka muda naambiwa inakimbia, na ndio hivyo leo hali sio, ukuje kesho mapema.
Mwalimu wangu.
Alafu hii ni nzuri sana, sijui unauza hela ngapi?
Niulize hiyo moja tu.
Taongea kibei manake nzuri.
Tutaongea
Hizi mnunue 21:107.
Inasema hivi, mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa katika kabila lake na kwa taifa lake tu.
Haraka haraka muonyeshe. Aha. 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 Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye alipewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Aha. Kumbe Muhammad naye wakati alikuja hakuambiwa aende kwa Waarabu peke yao, ameambiwa aende kwa watu wote.
watu wote.
Watu wote. Na Mkamba ni mtu, Musapere ni mtu, Mujaluo ni mtu. Na ndio unaona mimi Mkikuyu nikamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Time imeenda sana.
Lakini sisi Waislamu tunafuata manabii wote.
Moja.
Sasa wewe njoo kesho, hatuwezi kwa sababu time tunaenda kuabudu.
Moja.
Time hapana.
Time hata Wakristo wanajua sikatazangi mtu kuuliza swali, lakini time tunaenda kuswali. Sasa wewe njoo kesho mapema saa 11 uwe uko hapa, utauliza maswali yako umalize. Kesho tuko hapa, mimi najua, njoo mapema. Na wewe leo tuie radhi kuja kesho kwa sababu ya time.
Basi acha niwaachie basi mwende msome basi.
Tukujie kesho nayo.
Hata
Na
Basi enda usome
soma.
hata sitaki, nataka ukuje nayo kesho.
ukilala, lala na hiyo basi.
Nikilala naenda kufanya research ya kuhusu mambo ingine kwa sababu nataka nijue vizuri mambo ingine.
Hapana, nataka ulale na hiyo basi.
Kesho mapema inshallah tunamalizia tukisema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho utakuja.
Sio bure.
Ukuje mapema, hujakuja mapema, hakuna mtu mimi nanyima maiki. Hakuna mtu nanyima. Kuja.